Pale tunanyoleanga.
Eh.
Mama anaenda anakaa hapo ananyoa huyo mtoto. Pale mahali amekaa kuna maneno anazungumza wakinyoa huyo mtoto.
Mm. Aha, aha.
Kwa hivyo ni kwa hiyo madhabahu.
Hata wewe pastor, nakumbuka ukiniambia umewahi hirizi ukaweka kwa wallet.
Yes. Bas.
Eh, nakumbuka vizuri.
Nilipewa kailisi nikaweka kwa wallet.
Eh. Kalikuwa kanini yako?
Ndio wakati ambapo nilikwambia nilikuwa nikinyongwa.
Eh.
So akaniambia hii kitu weke kwa kibeti, utembeange nao. Ndio ile vitu ya kukunyonga itoroke. Inatoroka kwa nini? Kwa sababu umepewa roho ya ile madhabahu, umepewa ka kitu na roho ya hiyo.
Mm.
Hii kitu ni matawi kama hii mtu amekupea ndugu, haiwezi kufanya chochote. Wameweka roho ya madhabahu ndani, so ni altar, inaitwa mobile. Nimekwambia kila jina ulilonalo, mtu yeyote unaonisikiza, jina lako ulipewa la anti, ulipewa la shangazi, ulipewa la mjomba.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Huyo mjomba vile alivyokuwa hivyo ndio utakuwa, vile alivyomaliza.
Mm.
Maana si yeye, ni madhabahu ya hilo jina.
Mm.
Watu wa hiyo madhabahu wanamalizanga hivyo.
Aha.
Amelewa meno kwa mdomo hakuna. Hii ulevi unaona watu wamelewa mpaka meno hakuna, ni madhabahu.
Mm.
Msiwatukane, msiwapige vita.
Mm. Mm.
Kile mnastahili kufanya, wasaidieni kung'oa madhabahu ya ulevi katika boma.
Eh.
Madhabahu ya sexual altar ikiwa kwa boma, ndio unaonanga watoto wa mtu mmoja kwa boma moja wamepotelea kwa umaraya.
Mimi Eh. Eh. Hiyo ni altar.
Nimezaa naye mtoto, mtoto akifanana na baba yake na babu, hata baba ya mtoto anasema hey, amefanana na baba yangu, kumbe ni mtoto wa baba yake, ni mtoto ya baba yake.
Mm. Ndio baba yake. Eh.
Sexual altars ni mbaya. Ndugu zako watazaa na bibi yako, bibi yako atazaa na baba yako.
Mm. Eh.
Na ukijaribu kufukuza bibi yako, mzee anakuambia sikiza kijana, sikiza hii kijana, hii si kitu ya kufukuzia mtu.
Acha hii mambo iishi hapa. Mm.
Wewe uko na urembo, lakini hakuna mtu tajiri anakuambia anakuoa.
Mm.
Watu wote wale wanataka kukuoa ni watu ambao hawana chochote kabisa. Madhabahu ya umaskini haiwezi kuvuta utajiri. Boma moja, wasichana wote wameolewa sawa, wamepata watoto sawa, lakini pia wote wamedivorce, wamerudi nyumbani.
Yes. Mm.
Ni kwa sababu gani? Madhabahu ya ndoa hakuna kwao.
Mm.
Ama wasichana wote wako kwa boma hapo, wamezalia tu nyumbani, ni kumaanisha boma lile halina madhabahu ya ndoa.
Yeah.
Unataka kubomoa madhabahu yale madhabahu mabaya kwa maisha yako, hakuna mtu kibibilia atakuambia toa mtoto wako.
Yes. Mm. Mm. Ama toa amount fulani.
Alitoa 500,000. Hii majini kwa boma yenu inahitaji 700,000.
Mm.
Na mwenye unaambia 700,000 ndugu, hata 70 10% hiyo hajaiona.
Yes.
Sasa unataka kuambia nini Mungu?
Sasa ni kama unampunish.
Sasa unataka kuambia yeye kwamba Mungu afadhali kwa shetani kuliko kwa Mungu, kwa sababu hiyo majini pengine walinunua na 30,000.
Mm. Yes.
Wewe unamwambia 700,000.
Mm.
Sasa unamwambia afadhali kule kwa yako kuko cheap, akae huko. Mungu, kwa sababu apostle amekuja kwako akakwambia kwamba Mungu amenituma, ameniambia utoe dhabihu ya 200,000.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Alafu huyo Mungu aliyenituma amekataa kukuponya. Utawahi amini Mungu tena?
Mm.
Tumeingiza Mungu kwa tabu ambayo hahusiki. Tolee Mungu sadaka, aitoe.
Yes. Mm.
Hakuna mtu anataka kuambia endekana iwe sadaka kiwango hii.
Eh.
Na kama kunayo akuonyeshe na maandiko. Kama kunayo akufungulia Bible ile inasema kuvunja madhabahu ya ulevi unalipa shilingi 50,000. Akusomee.
Eh. Oh, hapo kwa Bible.
Akusomee.
Eh.
Mimi chochote ambacho hakiko kwa Bible, it is null and void.
Mm.
Shida yetu wahubiri, tuko na njaa mingi.
Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And by the way, I'm very happy. Thank you for your support ambayo mnanipa. Thank you kwa kusimama na mimi. Thank you for new and returning subscribers. Thank you so much for sharing our content, your like and your comment. Thank you so much. And today we are lucky. We have Apostle who was here last time, and he shared his testimony how an old woman used witchcraft kwa kumcapture ili akaweze kumuoa, na ilifanyika hivyo, aliweza kumuoa. Na life is spiritual, by the way. Leo akana another revelation, another shocking topic ambaye angependa share na wewe ili usijipate kwa mitego mibaya. But before I introduce him to you guys, I wanna request something. Tunatoka hapa nje, tunaingia ndani ya studio, tuko na plan ya kutoka nje. Tumekaa nje sana, tuna move kwa studio na tuko na vitu nyingi ambayo tunakuwa tunanunua, na request kama uko pale na umekuwa ukibarikiwa na zile vitu ambavyo tunafanya hapa hivi, unaweza tunulia light, unaweza tunulia kiti nzuri, unaweza tuambia KG hiyo nyumba unataka ikaaje, tunaweza itengeneza aje, tunaweza kupea budget, na maybe kama uko na kamera, maybe ungependa Donate camera safi, red camera ama nini, unaweza tupea na tutashukuru sana, so that tukienda pale ndani ya studio tukuwe na studio safi. Maybe we ni one of the guests ambao watakuja watoe testimony pale. So without wasting so much time, wacha tukaweze kusikiza kwa Apostle Liyove mwenyewe. Hello Apostle, how are you sir?
Yes, hello KG, niko poa sana.
Uko mzima?
Niko salama, nimeshukuru Mungu.
Eh.
Si unaona niko na nguvu, mkono haina mambo.
Naona uko na nguvu na umelala kwa kesha bana.
Nimekuwa kesha, lakini sasa sikulala kwa kesha, nilikuwa kwa kesha.
Oh.
Wale wa kulala hawakusikia kile kinaendelea.
Sikulala ni kumaanisha ulikuwa huko usiku.
Kulala ni ukuwe na usingizi ulale. Hiyo ndio kulala, lakini tulikesha.
Oh. Kukesha kumaanisha hukulala.
Kukesha ni kumaanisha macho wazi na unafuatilia ukiomba, ukisikiliza Injili, ukitafuta uso wa Mungu bana, si mchezo.
Ukiomba. Wow. Na umeamkia hapa leo show.
Sasa sijalala hivi, sijaweka kichwa chini. Nimekuja hapa kwa sababu watu wengi bana KG huku nje wako na mambo inawasumbua.
Eh. Ndio maana leo hujakuja na suti.
Maana niliona sasa nikienda huko nitachelewa kufanya mambo mengine.
Unajua tumekuzoea na suti bana.
So wacha nibadilishe kipindi kidogo at least.
Okay.
So unaona hata wewe uko na jacket tumefananisha kidogo.
Casual casual hivi.
Wakati mwingine huwa tunafananisha magrey grey nini.
Na by the way,
Kiatu ndio tumeshindwa.
na tunakuanga in spirit ama nini? Kwa ukiangalia hata trouser karibu zifanane.
Last time tulikuwa na mashati ya white wote. Sasa hii tuko na majacket ya black na hii ni grey grey kidogo.
Eh. Yeah.
Hivyo tu ndio mambo yanaendelea.
Karibu sana kwa show.
Ninashukuru.
Nimefurahia kuja kwako and I believe watu wote wanaenda kujifunza mambo.
Asante. Kabisa.
Maana watu wamekuwa wakirequest ni kurudishe ni kurudishe, na nashukuru kwa kazi ambayo unafanya.
Yes. Ninashukuru Mungu.
Nataka tu kabla tuende mbali ukaweze kujiintroduce kwa majina, then from there utatuombea, then we start our show officially.
Yes. Asante.
Yes.
Karibuni sana viewers wetu. Wale hawanijui, naitwa Apostle Ben Liyove Favor.
Yeah.
Ninahubiri kanisa la Dandora 5 Pentecostal Church. Ni kanisa la PAG, liko Dandora Phase 5. Mahali panaitwa Sharp Corner, karibu na police post pale.
Okay.
So ukikuja tu Dandora karibu na police post hapo, kuna kanisa la PAG liko hapo. Pale ndio ninahubiri na kufanya kazi ya Mungu ili kwamba watu wabarikiwe.
Yes.
Hapo ndio ninapatikana kila wakati, mostly weekdays hata Jumapili.
Okay. Okay.
Lakini kwa leo nataka tu tuzungumze na watu wajifundishe knowledge is power, wajifundishe wawe na kujua.
Sure.
Ukiwa na uelevu na ukajua vile vitu zinaenda, maisha yako inakuwa sawa.
Yes.
So nataka tu tufundishe topic mzuri sana leo ili ambayo itabadilisha maisha yao, na ninaomba kila mtu hii isimpite, maana imeshika watu dunia mzima, walio na pesa, wale hawana, wakubwa kwa wadogo.
Yeah. Mm. Yes.
Hii topic inawakusanya wote pamoja.
Okay. Okay.
Kwa hivyo nataka tuombe tu alafu tuanze.
Yes. Okay.
Baba, kwa jina la Yesu, bariki wasikilizaji na watazamaji tunapoanza topic hii, tunapofundishana. Bwana uwasaidie ili kwamba wafunguliwe na waone mkono wako. Asante kwa maana umetenda, na kwa pendo la Yesu tumeomba na pia tumeshukuru. Amen.
Wow, leo tunaongelea about altars.
Leo tunaongea kuhusu madhabahu, altars.
Altars.
Wazungu wanaita altars, Waswahili wanaita madhabahu. Bwana KG, watu wengi hawajui madhabahu ni nini, ama mtu anajiuliza hii kitu watu wanaita madhabahu ni kitu gani? Wengine wanadhani ni ile tu iko kanisani. Madhabahu iko kila mahali, hata kwa barabara, hata mtoni, hata kwa maboma, lakini watu hawajajua hiyo madhabahu ni kitu gani.
Yeah.
Lakini madhabahu iko na maana yake. Ukisikia hii kitu inaitwa madhabahu, kuna maana yake.
Okay.
Kuna kitu kinafanyika hapo ndio inafanya inaitwa madhabahu.
Madhabahu.
Kwa hivyo madhabahu ni mahali ambapo roho za wanadamu zinaenda kukusanyika ama kupatana na roho za kiungu, mahali ambapo interaction ya watu na ulimwengu wa roho inafanyikia.
Yes.
Kwa hivyo madhabahu iko na roho fulani ambayo inatawala hiyo madhabahu.
Mahali pametengwa tu.
Mahali pametengwa ili watu wakikuja hapo mpaka kitu chenye anataka kifanyike, kwa sababu hapo ndio kuna roho ya kufanya kila anataka.
Yes. Okay.
Hiyo ndio inaitwa madhabahu.
Yeah.
Yaani mtu akitaka kwenda lazima aende hapo, maana ile roho haiishi kila mahali, inaishi hapo.
Okay.
Ndio mtu akikuja anakuja kwa hiyo roho, anaizungumzia hiyo roho inafanya vile anataka.
Yes.
Lakini hiyo madhabahu lazima iwe na kuhani, pastor wa hiyo madhabahu. Anaweza kuwa ni madhabahu ya kanisa, inaweza kuwa ya uchawi, inaweza kuwa hata ikiwa ya mganga, huyo mganga ndio pastor wa hiyo madhabahu yake.
Oh, pia mganga anajiita pastor.
Si ni mhubiri wa hiyo falme yake.
Okay.
So yeye ndio kuhani wa hapo. Alafu hiyo madhabahu pia inakuwa na design yake ya cooperate.
Aha. Mhm.
Mpaka iwe na vitu inafanyiwa, aidha kuimbiwa kawimbo, kuweka marashi, ingine inawekwa sadaka, ingine inawekwa mishumaa, mataa, ingine inatolewa tu vitu tu mara damu nini.
Yes. Ehe. Mhm. Mhm. Mm. Naona kwa waganga zingine inamwagiwa tu maji hivi.
Inamwagiwa tu maji, hata huwezi jua ni nini hiyo, lakini hiyo vitu yote inafanywa ni ya kuchangamsha ile roho ya hiyo madhabahu ifurahi.
Eh. Mm. Mhm. Okay.
Ikisha furahi ni kuichangamsha.
Kuamuka.
Wazungu wanaita kwa peace, yani kuibembeleza hii izungumze.
Eh, yes. Mm.
Ni kama vile mtu anataka kuoa, anabembeleza msichana, anamuita majina mazuri mazuri, anampatia zawadi, akimpa zawadi, hata kama alikuwa amekataa kupeana namba, ameachilia namba.
Yeah. Mhm. Mhm.
So hii pia inabembelezwa, unabembeleza hiyo roho, unapeleka sadaka, unafanya nini?
Mm. Inakuwaje lazima ubembeleze madhabahu?
Kwa sababu ile roho imeumbwa kubembelezwa. Ndio maana unaona hata kwa kanisa watu wanaimba wameinua mikono, hata ile msikitini watu wanainama, wanainuka.
Oh. Mm. Eh. Mhm.
Ndio ile roho ifurahi, iko na design yake.
Okay.
Ukienda kwa mganga unasikia anaimba kwa hivyo, anakishtuka shtuka namna hii, ile roho pia iweze kuchangamka ili iweze kusikiliza vile mtu anataka.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo hiyo madhabahu ndio wale Wakristo watakwambia inapatikana Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa kwanza na wa pili.
Yeah. Mhm.
Ukisoma soma hapo unakuta kwamba madhabahu ni mahali ambapo roho za binadamu zinakuja kukutana na roho za kiungu, yani interaction ya spiritual world inafanyikia hapo.
Mm. Okay. Mhm.
Hiyo ndio inaitwa madhabahu. Na hiyo madhabahu lazima ikuwe na kuhani, ikuwe na sadaka, ikuwe na madhabahu yenyewe, ndiposa hiyo interaction iweze kufanyika.
Mm. Mm. Mhm. Yeah.
Na hapo madhabahuni ndio mahali ambapo suluhisho za watu zinatengenezewa.
Mm.
Ile roho imeumbwa tu kwa ajili ya kuleta suluhisho, haijalishi ni gani.
Haijalishi madhabahu gani. Mm.
Watu wanaenda pale kwa sababu ni kama hospitali. Ukiona mtu anaingia hospitali ni mgonjwa, anataka aende atibiwe apone.
Mm. Yes.
Kwa hivyo madhabahu, watu hulete mahitaji yao pale.
Mm. Aha.
Kila mtu akikuja analeta mambo yake, ili akitoka anatoka aidha, hata kama haijasuluhishwa, anatoka hapa akiwa na imani kwamba ile madhabahu imenisikia, hata kama imechukua muda, iko kwa process, inaiva, iko jikoni, ile madhabahu inapika.
Mhm. Mm. Eh. Mm. Eh. Ashaamini.
Ameamini kwamba mahala ameshafika hapo.
Mm. Yeah.
Kuna ingine unaenda unatoa viatu, kuna ingine unaenda unapiga magoti, kuna ingine wanakuambia rudia mgongo, kuna ingine wanakuambia simama, fanya hivi.
Eh. Eh. Mm.
Yani hiyo vitu vyote unafanya ni design imeundiwa hiyo madhabahu ili kwamba iweze kuwa appeased, ndio mambo yako iweze kufanya nini, iweze.
Mm. Mm. Mm.
Ingine inamwagiwa pombe.
Eh.
Ingine inamwagiwa pombe. Unaona wakati mwingine watu wameenda kwa kilabu kukunywa pombe, wakifungua hawakunywi, unaona wanamwaga chini, ni madhabahu mpaka imwagiwe pombe.
Mm. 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 Mm.
Na unasikia wanamwaga, hawamwagangi wamenyamaza, wanamwaga wakiongea. Tutaiguza hapo mbele.
Okay.
Wanamwaga wakiongea, anasema sisi baba zetu mahali mlienda wakati mlikufa, mkunywe hii pombe isitupeleke mbali.
Mm. Mm. Mm.
Na kweli itawapeleka mbali.
Lakini umesema madhabahu ni mahali pametengwa pa kufanyia hizo vitu.
Hii ndio. Yes.
Mbona afanyia kwa kilabu na hakuna madhabahu?
Wameenda kwa kilabu kwa sababu hapo kuna madhabahu ambayo nitakuonyesha. Mbona hii pombe ikunywangi tu kwa barabara? Hapo kwa kilabu mbona watu wanakuja na kuna mahali wametengeneza, hapa ni mahali penye pombe imewekwa na hapa ni pa kukunywia.
Eh. Mhm.
Altar iko hapo.
Wa.
Na unasikia mtu mwingine anasema siwezi kuonea mpira kwa nyumba mpaka nikuwa kwa kilabu, kwa sababu ni kwa madhabahu.
Eh.
Akiwa hapo ndio mpira inaingia, inaandamana na pombe.
Eh.
Hata muonyeshe, mwekee mpira ya Chelsea na wapi kwa nyumba yake.
Hawezi.
Hata wakuwa watatu wanasema tuende kwa kilabu. Huko ikishangiliwa, watu wakishangilia, wakikunywa, wakifanya nini, maana huko ndio wanamwaga chini wakizungumza, kwa sababu mababu zao walikuwa wa kilabu.
Mhm.
Kwa hivyo madhabahu, kuna aina tofauti tofauti ya madhabahu.
Mhm. Mhm. Okay.
Na watu wengi hawajawahi jua kuna vitu zingine watu wanapitia katika maisha tu, lakini hawezi jua kwamba ni madhabahu.
Yes. Mm.
Lakini leo atajua kumbe hii kitu inakuwa madhabahu.
Mm. Mm.
Watu wengine hata wanatembea nazo na ajuangi ni madhabahu.
Eh. Mm. Mm.
Lakini leo Bwana Mungu ametupatia nafasi tumsaidie ajue, aya, kumbe hiyo inakuanga altar, aya, kumbe ile ni kumbe hii kitu inanifanyikia, kumbe ni madhabahu niko nayo.
Yes. Mhm. Mm.
Ndio, alafu pale mwisho tutawasaidia tumuonyeshe, ukitaka kuachana nayo unaenda pale unafanya hivi, unafanya hivi, hiyo madhabahu inakuondokea.
Mm. Mm. So leo utakuwa unawaambia type zote na vile zina operate na vile unaweza jiondoa.
Type zote na vile zina operate na vile unaweza sasa pale mwisho nitawapia collective vile unaweza jiondoa kwa hii madhabahu yote.
Okay. Mm. Okay.
Ni kama ukiwa mgonjwa, ukienda hospitali shindano unapona.
Mm. Wow.
Uzuri wa mafundisho ni kwamba ukishajua Hii kitu ni mbaya, unajiuliza nitafanyaje nitoke ndani.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ndio kitu mzuri.
Mm.
Lakini mtu akwambia tu hii barabara ni mbaya alafu ananyamaza.
Yeah. Mm.
Lakini mpaka akwambie ni mbaya, ukitaka kupona usipitie hii, pitia hii, mpaka akupe alternative way.
Mm. Yes, yes.
So hata mimi nataka niwasaidie kwamba kuna aina nyingi ya madhabahu.
Yeah.
Madhabahu iko kategori tu mbili, demonic na godly, lakini zimekatakatwa.
Mm. Okay.
Zimekatakatwa. Kwa hii demonic iko na nyingi, iko na branches. Ukisikia madhabahu ya shetani si moja.
Okay. Mm. So ni kama madhabahu ya Mungu na ziko na chache mingi.
Iko ni kama madhabahu ya Mungu, iko na ile kanisa fulani, kanisa fulani, kanisa fulani, ile iko na vile ina operate, wale wako na vile wanaamini.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Yeah.
Tena kwa shetani kuna hiyo madhabahu, lakini iko na branches vile na wafalme na makuhani wake tofauti ambao hawaamini kitu moja, hawanaamini vile wana, lakini at the end of the day madhabahu hayo yote ni satanic.
Aha. Mhm. Yes. Mm.
So kuna madhabahu ya kwanza inaitwa family altar, madhabahu ya familia ama madhabahu ya jamii ama madhabahu ya kiukoo ama madhabahu ya kijiji.
Aha. Yes. Mhm.
Kijiji fulani inaamini mambo fulani, ama kuna mti fulani tu kwa hiyo kijiji wanaendanga, mkiwa mtu amekosa wanakaa kwa hiyo mti.
Mm. Yes. Aha. Mm. Mhm.
Hiyo mti si bure, kuna mtu aliipanda.
Mm.
Ukiona tu kwa kijiji fulani watu wanakujanga kesi zikiwa wanakaa kwa ile mti, mbona wasiende kukaa kwa ile mawe iko pale juu?
Mm. Eh.
Mbona wasiite kwa ule mzee wa mtaa, twende pale kwa mzee wa mtaa, ama kwa hiyo junction ina vile kuna kivuli mzuri, waende kukaa hapo.
Mm. Yes.
Mbona tu ni chini ya hii mti? Hii mti ni madhabahu fulani, wameshaweka pale vitu vyao, wameshafanya hapo tabiko zao, wanasema kwamba watu wote wakiwa na shida watakuwa wanakuja hapa.
Mm. Okay. Mm. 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 Mm.
Ni kama yule mama alikuja kwa Yesu kwa kisima, akakuta Yesu ako hapo, akaanza kumwambia, oh, nipe maji, fanya fanya fanya.
Mm. Mm. Mm.
Yesu akamwambia mama, wewe nyinyi mnaamini Mungu kwa milima huko, lakini wakati umefika ambapo hamtaamini Mungu kwa mlima, lakini mtamwamini kwa roho na kwa ukweli. Ni kwa nini? Maana madhabahu ya yule mama na kijiji hicho walikuwa wanaendanga kupiga magoti huko kwa milima, wakiomba, wakiangalia mlima wanajua basi zile roho za milima zimesikia.
Mm.
Kwa hivyo kuna madhabahu hiyo ya family, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kimila.
Mhm. Mm. Mm.
Unakuta kwa mfano kama kwetu kwa Western, wewe uko tu Nairobi, umeoa bibi mzuri tu mkiwa peke yenu, alafu bibi anapata mimba, sawa sawa, mnaenda mnazaa hospitali sawa sawa, lakini unasikia mzee anakuambia tukibebe huyu mtoto tupeleke Western, mama yetu anyoe.
Mm. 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 Eh.
Na hawatanyolea kila mahali, utasikia wanasema peleka pale pale tunanyoleanga.
Eh. Eh.
Mama anaenda anakaa hapo ananyoa huyo mtoto pale mahali amekaa, kuna maneno anazungumza wakinyoa huyo mtoto.
Mm. Aha, aha.
Kwa hivyo ni kwa hiyo madhabahu, kesi ya family inafanyikia wapi? Hapo.
Kwa hiyo madhabahu.
Unaona tu anakaa pale wakiwa na maneno, unaona wanapeleka chai hapo, wametengeneza kabeji hapo, wanaenda kukaa.
Mm. Mm.
Wewe unadhani ni mahali tu, hata wewe ukiwa kwa hiyo boma, wakati mwingine unajisikia tu pale ndio mahali pazuri pa kwenda, ni madhabahu ile inakuita ukae hapo, maana ni force, ni roho, kwa sababu ulinyolewa pale.
Mm. Oh. Eh.
Sasa ukiwa nyumbani, hata watu wakiwa nyumbani, tukunywa chai nje, wanaenda pale, kuna space nyingi kwa hiyo boma, lakini ni pale tu.
Mm. Mhm.
Hata watu wakipita kwa barabara sema, au nimemwona KG amekaa kwa ile mti ile kuanga pale.
Mhm.
Ni madhabahu fulani, kuna tambiko zilifanyiwa hapo, ndio manake iko hapo, na hiyo mti iwezi kukatwa hivyo.
Okay. Hapa kwa kunyoa hapa kwenu ndio nataka kujua. Wakinyoa nywele wanaiwachanga hapa kwa madhabahu.
Hiyo nywele inaanguka hapo, na ndio utake kujua ni madhabahu.
Eh. Eh.
Mwenye ananyoa lazima anunuliwe nguo, lazima anunuliwe leso, hata nyoa na zile nguo zake mpaka avae nguo nyingine ajifunge leso.
What? Eh.
Tena jambo lingine, lazima umpe sadaka fulani ya kunyoa.
Eh. Eh.
Na kwanza kama ulikuwa mjanja mjanja hivi umekaa Nairobi huko watumiangi kitu, sasa hapo ndio mtego.
Eh. Mm.
Watakuwekea viwango, utashangaa. Kwambia pakulete bandoli moja ya unga, bagupatie anti sukari kilo 7, bagumpatie hata sasa atakusanya ushuru kutoka kwako.
Eh. Mhm.
Kwa sababu gani?
Oh, ni kulipiza.
Ni kulipiza kwa ile madhabahu, na wewe una kitu ya kusema.
Mhm.
Maana kama umebeba mtoto kutoka Nairobi mpaka Western, lazima anyolewe pale.
Mm. Mm. Na usipopeleka anyolewe, kwani kuna issue gani?
Sasa ndio nakwambia ni madhabahu ndio inakuita. Hata unakuta mtu ako kwa kanisa na ameokoka anaimba Yesu ni Bwana, lakini wakipata mtoto anakuambia tumeenda nyumbani, pasa tuombe.
Eh. Mm.
Baadaye wakirudi mtoto amenyoa nywele. Ukimuuliza ni nini, tulipeleka mtoto ushago ili aende kunyolewa.
Eh.
Kwa nini?
Kwa yale madhabahu
Ile madhabahu wakati ako Nairobi inamuita kuja, mtoto amezaliwa kuja.
kuja.
Hata unakutaka mtu amesema mimi sitawahi enda ushago, amekaa Nairobi 5 years, lakini mtoto akizaliwa kwa gari mpaka nyumbani ni must, kwa maana madhabahu ile wakati mtoto anazaliwa tu inaanza kumwambia kuja.
Yes. Mm. Ni must kuja.
Kwa nini?
Eh.
Hata yeye alipozaliwa alinyolewa hapo.
Okay.
So already ako connected
Na hiyo madhabahu.
kwa ile madhabahu, ako connected.
Yeah.
Ndio unaona watu wengi sana hata wakienda nyumbani wakiwa na sherehe, kuna kona fulani, kona hapo ndio wanachinjianga tu.
Mm. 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 Eh.
Ng'ombe za hii boma, mbuzi, kuku pale.
Pale.
Wewe unadhani ati ni kitu kametengwa, mbona wasichinjie huko? Ukipeleka unasikia mzee amekuwa mkali. Hapana, ni pale ndugu yangu, ni altar ya hiyo family. Hapo ndio wanamwaganga damu. Wewe ndio hujawahi jua. Hata wakati unaenda nyumbani wanakuambia na umechinjiwa. Hapana, mbuzi ichukuliwe. Unaona inaenda kwa ile kona tu. Anasema, ai mzee, na pale tunaona kuna uchafu chafu, simuokote hiyo uchafu.
Mhm.
Hapo hamwezi peleka huko. Ni madhabahu ya familia hiyo.
Mm.
Vitu vyao vyote vinafanyikia wapi? Pale. Ni wewe umefichwa, lakini kuna kitu kilifanyika ndio wakaanza kuchinjianga pale.
Hapo hapo. Yeah. Mhm.
Kuna kitu kilifanyika ndio sherehe zikaanza kuwekangwa pale.
Mhm.
Kuna kitu kilifanyika ndio wakaanza kunyoleanga watoto pale.
Mm.
Kuna kitu kilifanyika ndio kesi zote za hiyo kijiji, mbona wasipeleke kwa ofisi ya chifu?
Mm.
Na yeye ndio msemaji.
Yeah.
Mbona wasipeleke kwa nyumba ya mzee wa mtaa? Wanasema tu firimbi inapigwa, wanasema tukutane pale kwa ile mahali tunafanyanga kesi zetu, mahali tunafanyanga kesi zetu.
Mm.
Maana hapo ndio maaltar, ndio madhabahu ya hiyo mtaa yote. Na wakati mnaenda kwa hiyo madhabahu hiyo ya mtaa ya kesi, mkimaliza mkitoka, mpaka mtu mwingine apatikane.
Mm. Yeah.
Wakati umekaa tu kwa hiyo madhabahu kesi zinaanza kupatikana. Hata mtu mmoja anasema hata huyu nilimuona akifanya kitu fulani na hakuwa anashtaki, lakini kwa sababu umefika kwenye madhabahu inaanza kuachilia kesi za watu.
Yeah. Mm. Okay.
Hata mtu mtoto alikuwa tu mzuri, lakini kwa sababu amekaa kwa hiyo makutano, kesi zimeanza kuonekana.
Mm.
Kwa hivyo kuna zile family altars, cultural altars.
Mm.
Cultural altars unakuta kwamba hata watu wanakuwa initiated kwa mambo ya tamaduni wakitahiriwa. Ni culture.
Mhm.
Unasikia sisi tukitahiri lazima tukae pale kwa ile msitu na hatutawahi toka.
Mm. Mm. Mhm.
Mnafungwa kareso ama mnafungwa ngozi, mtakaa hapo siku 40.
Mm. Mm. Eh.
Zitakapoisha ndio mtoke.
Yeah.
Hiyo ndio madhabahu. Hata wakimaliza miaka ingine 5, hata saizi huko kwetu Western wanataka kutahiri mwaka huu mwezi wa 8 wanaenda kutahiri mahali ambapo hata mimi nilitahiriwa huko, nilivalishwa ngozi.
Mm. Eh. Hebu tueleze venye kunaendanga huko. Eh.
Yes, 40 days na kikapu imewekwa mashimo, unachungulia na hata mkiwa watu, ningekuwa na picha ningewaonyesha.
What?
Hata mkiwa watoto 10 ngozi, na huku chini mnapaka matope kwa mikono kila mahali, unafunga makonga kila mahali, na ngozi imefunika kikapu kwa kichwa na makindu huko juu.
Wewe ulivalishwa? Eh. Eh. Eh.
Sasa hata watoto wakiwa pale 10 wakuambie KG chagua mtoto wako, huwezi.
Mm. Eh.
Utamjuaje wote wamefanana na vikapu na ngozi wamepaka matope miguu na mikono? Huwezi wajua. Culture. Na utakuta mahali pale wanajenganga ile nyumba ya watoto kukaa, hawahamishangi.
Mm. Eh.
Mahali walijenga 1990 ndio walijenga 95, ndio walijenga 2000, ndio walijenga 2000.
Eh.
Hata wakati huu wameanza kufyeka kwa kichaka, wanaenda kujenga hapo na wanaunda kama madhabahu hapo mahali watakuwa na kulia na kuombea maombi ya kitamaduni hapo.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Na mahali pale pale hata unaenda unakuta wazee wanasema inakuanga wapi? Wanatafuta cultural altar.
Mm. Mhm.
Na huyo kijana ndugu, ndio mimi nitoke kwa hiyo madhabahu, ilikuwa kazi hiyo kitamaduni.
Mm. Mm.
Hata wakati nilikuwa na watoto wangu vijana wameanza kufika, wamefika kaumri hivi, ninataka kwenda kuwatahiri, lakini kitu inaniambia hapana, ungoje wasonga songe waende kule ulitahiriwa.
Mm. Mm.
Maana nilikaa kwa hiyo madhabahu tayari ikawa inani control. Mimi ni pastor lakini sikuwa nimeitoa.
Mm. Mm.
So niko pastor lakini ninaongea na ndugu yangu mkubwa, namwambia kwa sababu mimi siwezi kutengeneza busaa, maana lazima utengeneze pombe.
Okay.
Maana mimi siwezi kutengeneza busaa. Sasa huyu lazima mchukue uende unifanyie.
Mm.
Mimi nitakupatia vitu uende ufanye. Ndio baadaye najistukia, na mimi ni pastor siwezi kubali hii vitu ifanyikie watoto wangu.
Oh.
Ni nini kinanisumbua?
Eh.
Madhabahu ile ya kitamaduni inaniita, inaniambia lete watoto.
Yanakuita. Mm.
Lete watoto. Hata huko kwetu mtoto akizaliwa kijana wanapiga vigeregere asubuhi, wanasema tutakunywia pombe wakati atafika.
Wow.
Maana ni madhabahu ya kitamaduni.
Mm.
Na hiyo madhabahu hufanya watu wanaishi local life.
Yes. Mhm.
Huwezi kupanuka akili.
Mm.
Ukienda Nairobi kule, ukienda Mombasa, ukitaka kununua shamba, ukipata pesa unataka kununua shamba, ile madhabahu ya kitamaduni inakataa.
Mm. Mm.
Unajikuta mtu kwao hakuna shamba, lakini amejenga kwa hiyo kwako kaploti kadogo nyumba ya milioni 3, nyumba ya milioni 5. Hii milioni 5 ndugu, angenunua shamba mahali milioni 2 na ajenge nyumba nzuri ya 3 milioni.
Yes.
Lakini amekuja hapa wamefinyana, hata hauwezi weka mkutano. Ni kwa nini?
Eh.
Madhabahu inamuita inamwambia usiende Mombasa.
Njoo. Mm.
Hata umwambie kuna mashamba Malindi hawezi enda.
Mm.
Madhabahu ya kwao inamuita a family and cultural altars.
Mhm. Altars.
Inamwambia ukienda huko hakuna mtu wa kitamaduni yenu huko, lazima tu wapi?
Mm. Mm.
Lazima tu ukae hapa.
Hapo. Mm.
Hiyo ni madhabahu ya kwanza.
Yes.
Kuna madhabahu ya pili ambayo madhabahu ya pili ambayo inaitwa mobile altar.
Eh. Okay.
Mobile altar. Kwa nini inaitwa mobile?
Mm.
Sio simu. Unajua simu, watu wanadhani mobile ni simu.
Mm.
Mobile ni kitu ambacho unaweza kubeba.
Eh.
Unaweza enda nacho pale, unaweza enda nacho pale, unaweza hama nacho. Kuna madhabahu inaitwa mobile altar.
Yes.
Na hiyo watu wengi wamejaa nayo. Madhabahu kwa lugha nyingine inaitwa madhabahu ya kuhamahama. Hii ni kitu mtu alienda mahali akapewa.
Mm. Aha.
Ulienda kwa mganga akakwambia kule kwenye kazini watu wanakusumbua, wakitokea chukua hii shanga weka kwa shingo.
Mm.
Wakaitengeneza madhabahu, ukavaa kwa shingo, unatembea na mobile altar.
Mm. Mm. Altar.
Mwingine ako na kitu imewekwa kwa mikono. Kwanza siku hizi watu wanaunda vitu ya Kenya, ingine nini zimechanganyika, ingine ilitoka tu kwa mganga, wakasema ukiwa na umetengeneza kama hii ya Kenya watu hawatajua, watadhani ni decoration.
Mm. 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 Eh.
Wewe unaweka kwa mkono. Mtu akikusalamia usisalamie na hii, usalamie na hii, aone hii imzuie kukutupia vitu mbaya. Madhabahu. Mwingine ako na kitu alipewa, wakamwambia uweke kwa wallet, anatembeanga na hiyo madhabahu.
Oh. Uh-huh. Eh. Eh.
Unajua wana wa Israeli wakati walikuwa wanahama, walikuwa na madhabahu yao inaitwa sanduku la agano.
Eh. Mm.
Wanahama nayo, wakienda pale wanaenda nayo, wakiwa hapo inawasaidia kufanya kazi, yani wanaiinamia.
Yes. Mhm.
Kuna watu wako na madhabahu ya kuhamama. Hata siku hizi unaona wasichana wamefunga tuvitu tushanga huku,
By the way. Tuko hapo kwa kiuno.
Mwingine anakuambia ati ni ya kukeep shape.
Hapa hivi tu.
Ndugu yangu, acha nikuulize, shanga inaweza kukeep shape ya mtu?
Eh. Eh. Si urembo hiyo?
Mtu anakula nyama, anakula chipsi kila siku. Shanga maridadi.
Si umaridadi?
Maridadi ni chache. Kwa wasichana 10, wawili ni maridadi, 8 alienda mahali.
Mm. Lakini hata wewe pastor, nakumbuka ukiniambia umewahi hirisi ukaweka kwa wallet.
Yes. Bas nilipewa kailisi nikaweka kwa wallet.
Nakumbuka vizuri. Eh. Kalikuwa kanini yako?
Ndio wakati ambapo nilikwambia nilikuwa nikinyongwa.
Eh.
So akaniambia hii kitu weke kwa kibeti, utembeange nao. Ndio ile vitu ya kukunyonga itoroke. Inatoroka kwa nini? Kwa sababu umepewa roho ya ile madhabahu, umepewa ka kitu na roho ya hiyo.
Mm.
Hii kitu ni matawi kama hii mtu amekupea ndugu, haiwezi kufanya chochote. Wameweka roho ya madhabahu ndani, so ni altar, inaitwa mobile. Ndio maanake mganga unaenda kwake anakuambia hii maneno iko kwako, hatuwezi malizia hapa, nitakuja huko.
Eh.
Akikuja hakuji mikono tupu, anakuja na mkoba ndugu, amebeba mzee kobe ndani, amebeba nyoka, amebeba ile mkia, amebeba kitambaa na amebeba vitu vyake.
Eh. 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 Eh.
Mikoba ile amekuja nayo ni madhabahu.
Eh.
Hawezi tembea bure, maana madhabahu isipokuwepo kazi haitafanyika, kwa sababu madhabahu ile ndio iko na roho.
Mm. Mobile altar.
Mobile altar. Mtu yeyote aliwahi enda kwa mganga KG na akapewa kitu akaweka kwa nyumba ama akaweka kwa biashara, ako na madhabahu ya uchawi kwa nyumba yake.
Mm. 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 Mm.
Yule bibi alienda kwa mganga, wakampatia nguo, wakamwambia uvaange hii ukienda kwa chama.
Eh.
Madhabahu inaitwa mobile altar. Unaweza enda nayo mahali unataka, unaweza ibeba kwa mfuko, unaweza ibeba vile unataka, na watu wengi wako nayo.
Mm. Mhm.
Mwingine ako mpaka na mafuta. Aha.
Yes.
Mtu anaenda mahali, na hii maneno tutazungumza siku nyingine.
Mm. Mm.
Mtu anaenda mahali anasema nimeenda kwa kanisa, nimepewa chupa ya maji, nimepewa chupa ya mafuta.
Mm. Mm.
Hiyo nikiwa kwa nyumba ninanyunyizanga. Ni nini hiyo unanyunyiza?
Mm. Mm.
Ulipewa mobile altar. Ukiona shida unafanya nini?
Mm.
Unainua hiyo madhabahu yako, hiyo shida hiyo.
Inaongea.
Hiyo madhabahu, hiyo roho ya hiyo madhabahu inaona. Wakati anakuambia, "Oh, mtoto ameshuka kwa usingizi, chukua hiyo maji wekelea yeye." Ni mobile altar, iko na roho fulani. Maana maji haiwezi kufanya kazi ndugu.
Mhm.
Huwezi kupaka mtu maji hivi madimoni iende.
By the way. By the way.
Ni roho imewekwa ndani, roho ya ile madhabahu. So ukiwa na kale kachupa uko na madhabahu fulani, na hiyo madhabahu iko na roho ndani ambayo inakuwa appeased.
Yes. Aha.
Ndio maana Biblia inasema hiyo, omba Baba ya mbinguni mara 7, omba sijui nini, ishike izungumzie, ni altar. Angalia, unaona mtu anashika kitu hivi, anakazungumzia, anakaita jina fulani, enda umalize yeye, ni nini anazungumzia? Huwezi kushika pembe hapa ndugu na mtu agongwe na gari Mombasa.
Eh.
Ni madhabahu uko nayo inaitwa mobile. So ukiizungumzia, roho iliyoko ndani inainuka, inaenda inapiga mtu.
Mhm. Mm. Inaenda. Mm.
Na watu wengi hii imewamaliza.
Yeah. Mhm.
Unakuta mtu alikuja na kitu kwake akaweka kwa nyumba, kikaharibu ndoa yake.
Eh. Mm.
Maana ile madhabahu ilipofika, roho ya hiyo madhabahu ikabishana na mke wako ama na mume wako, ndoa ikamalizika.
Mhm.
Ama ukaweka kitu kwa biashara, biashara ikaisha.
Yeah.
Ama ukafunga shanga huku, kumbe ni madhabahu altar umeweka hapa roho ya ukahaba, na kumbe walikuambia ni protection.
Mm. Mm.
Watu wakiangalia hivi hawatakuroga.
Mm.
Sasa kumbe wamekupatia ya ukahaba, unalala na watu wote.
Mm.
Ni mobile altar, ni madhabahu ya kuhama. Ukienda unaenda nayo, ukitoka unatoka nayo.
Mm. Nenda nayo.
Shida ni nini ambayo itakuletea?
Mm.
Haya madhabahu yatazuia vitu vya Mungu kufanyika kwa maisha yako.
Mm. Mhm.
Hii madhabahu itazuia watu kukubariki.
Mm. Mhm.
Hii madhabahu itazuia kupokea kazi, na ukipata utafutwa.
Mm.
Ukiwa na madhabahu, kwa sababu ni ile roho, ukienda mahali watu wa Mungu wako ama watu hawana hiyo madhabahu wako, hiyo madhabahu inaanza kupigana na wale watu.
Mm. Yeah. Mm. Eh.
So wale watu wanakuchukia tu, wanasema huyo hatumtaki hapa.
Uh-huh.
Ni kwa nini?
Mm.
Madhabahu yako haijakubaliana na yao. Wakati ambapo Ahabu na Yezebeli walikuwa na madhabahu ya Baali, Elijah alipokuja hapo, Ahabu na Yezebeli walimwanza vita, hawamtaki.
Eh. Mm. Yeah. Mm.
Na jamaa hajawakosea.
Mhm.
Watu wengi wana KG wanapigwa, wanafukuzwa, wanakataliwa kwa sababu ya mobile altar.
Mm. Yes. Mhm. Aha.
Mwingine alipewa saa, funganga tu, watu wanadhani ni saa nayo, kumbe ni kitu kilitibiwa kwa mganga akapewa, kaanga na hii kwa mkono, kumbe ni pete mtu alitibu akakupea, kumbe ni hata siku hizi naona bango limewekwa mpaka kwa mguu.
Yes. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mhm.
Umaiona bango ya mguu wewe? Ni zingine nyingi ni ka mobile altar, watu wanatembea nako, tushanga, tu earring, tu vitu gani, kumbe ni ka mobile altar, ka kitu fulani.
Mm. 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 Yeah.
Mama amebeba tu mkoba vizuri, lakini ndani amebeba manyoya ya kuku na mafi ya kuku.
Mm.
Mganga alikula kuku mzima, akampa manyoya na mafi yake, akafunga na kitu kakiraka, akaweka kwa hiyo manyoya na mafi kuku mzima, akampatia hiyo, akamwambia weka kwa kikapu, popote unaenda enda nayo, ukiwacha mambo itaharibika.
Eh. Eti mganga alikula kuku. Eh. Eh.
Kwa nini?
Mm. Mm.
Usipoenda na hiyo madhabahu, ile mambo unataka kufanya haitafanyika.
Mm. Mm. Mm.
Usipoenda na hiyo madhabahu, ile maombi unataka kuomba haitafanyika.
Mm.
Unapewa madhabahu, unaambiwa ukienda kwa hiyo kesi beba hii kitu kwa mfuko.
Eh.
Ni kwa sababu gani? Hii madhabahu iende ichanganye wale watu. Kazi ya madhabahu ni kufanya vile unataka.
Aha. Aha.
So unaenda hapo unasema fulani afe, unaenda hapo unasema nipate kazi, unaenda pale unasema mtu afanikiwe.
Yes.
Kwa hivyo ni mobile altar, watu wanatembea nayo, na hiyo watu wamejaa nayo, watu wengi.
Yes. Ota. Mm. Mm.
Mtu alienda kwa mganga akona kitu anatembeanga nako.
Mm. Yes.
Hiyo ni ya pili, na nimesema itafanya uwe na roho ya kukataliwa.
Mm. Mm.
Popote unaenda, madhabahu ile inakatana na wale watu wanakukataa.
Mm.
Watu wengi anasema mimi naenda kwa kazi, nilipata tu kazi vizuri, mambo yangu imeharibika. Ni kwa sababu ile madhabahu haiwezi kumruhusu kukaa pale kwenye ile kazi.
Mm. Mm. Aha.
Inaitwa mobile altar.
Altar.
Madhabahu ya tatu hatari inaitwa road altars.
Mm. Eh. Road.
Road, barabara hii watu wanatembelea, madhabahu ya barabara.
Barabara. Eh. Eh. Mm.
Kazi ya hii madhabahu ni ajali, kukunywa damu, vifo vya ghafla, magonjwa kwa barabara.
Mm. Yeah. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
KG, kuna mahali unatembeanga kwa barabara, unakuta kwa mti wamejenga kibao mzuri sana, wameweka skeleton ya kichwa ya mtu na imepitishwa mifupa imekauka hivi, alafu wameandika hapo black spot, black spot.
Mm. Eh. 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 Mm.
Hapo mahali wameandika kuna altar hapo ya barabarani.
Aha.
Hiyo madhabahu kazi yake, hata ukitokea huko wakiweka wameweka kichwa ya mtu pale, wanakuambia ukicheza kichwa yako itakuwa kama wewe.
Eh. Yenye iko pale. Eh.
Ukicheza kuna watu wamepita hapa, vichwa vyao vimekaa namna hii, imewekwa black spot na wamejenga kitu hapo mpaka wameweka hiyo kitu.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Unajua kama kwa mti ya stima unaonanga wameweka kitu hivi, alafu wameandika hatari, ukicheza utakuwa kama huyo mtu, utakauka kama hiyo kitu.
Eh.
Kwa hivyo madhabahu ya barabara ni madhabahu hatari, kwa maana Ezekiel kama 21 hapo 22 inasema niliona mtu ameshika mara kwenye mkono anatikisa katika pembe za barabara.
Mm. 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 Mhm.
Na mara nyingi madhabahu hayo ya barabarani hupatikana katika road junctions, ama mahali ambapo barabara imenyoroka sana, ama kwa corners za barabara.
Yeah. Mm. Mm.
Hapo ndio kuna kuanga na hiyo madhabahu, ili kwamba kuna mahali KG haiwezi maliza siku 5 kama gari jaanguka watu wakufe.
Mm. Mm.
Yeah.
Gari zinatoka tu huko, kuna milima, kuna miteremko, kuna mito, haiangukangi.
Mm.
Lakini hapa mpaka serikali kaandika hapo black spot, ukaange ukijua utaweza kuchukuliwa hapa anytime.
Eh. Eh.
Hiyo ni madhabahu ya barabarani, na hiyo madhabahu inakuwaga ya kiuchawi na inafanyanga kazi mara nyingi wakati wa occasions, wakati watu wengi wanasafiri.
Mm. Mm. Okay.
Hiyo madhabahu ndio inainukanga.
Okay.
Mkijazana kwa magari ili mnakimbizana, inawaita kujeni, na inangojanga Disemba.
Mm. Kujeni.
Sasa hii unasikia kumenyamaza, kumetulia.
Eh. Sana. Mm.
Ndugu yangu,
Mm.
hii ni weekend, ni holiday mpaka tarehe 1 Monday ni holiday.
Eh. By the way. Mm.
Utakisikia kwa TV pale mahali fulani gari imeanguka, oh, zimegongana tatu, oh, tairi ilitoka, ile gari ikaanguka.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Kwa nini? Hiyo madhabahu inajuanga watu wanasafiringi wakati wa misimu ya Krismasi, misimu ya Pasaka, misimu ya Idi, misimu ya Labor Day, hizo zote.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Wakati huo hiyo madhabahu inasimama, inaanza kufanya hivi.
Kujeni.
Hata ule mtu ambaye alikuwa hataki kwenda Mombasa, kitu inamuuma tu, inamwambia enda, maana ni ile madhabahu inaita, maana inatafutanga damu.
Eh. Anaanza kupanga. Okay.
Watu wanapata ajali hapo, damu inaenda.
Mm.
Watu wanapata ajali, damu inaenda.
Eh.
Ni madhabahu ya barabara. Na hiyo madhabahu mara nyingi watu wengi wameokota magonjwa kwa barabara.
Mm. Aha.
Unakuta tu mtu anatembea hivi, alafu baadaye anaanza kuambia miguu, miguu, mgongo.
Mm.
Ni kwa sababu gani?
Mm.
Madhabahu yale ya barabara husambaza magonjwa na hulete ajali na unyonya damu za watu. Watu wengi ambao wamekufa kwa barabara walikufa at a certain place.
Mm. Mm. Yeah.
Kuna mahali panaitangwa cha Sangwani.
Mm.
Wamejaribu kuweka hata ukuta ya mawe katikati hivi, hakuna kitu ndugu.
Eh.
Bado ikifika tu mpaka watu walikufa hapo kwa lori wakachomeka na petroli.
Mm.
Wamejenga monument pale, wameandika majina ya watu.
Mm.
Hiyo haijawahi simamisha. Pale ukipita hapo unapita unakuta lori iko kwa mto, sijui gari imegonga ile ukuta, mawe zenye ziko pale ziliwekwa barabarani.
Mm.
Ndugu, ukiziangalia sasa hii zimegonga gongwa na magari kweli kweli. Gari inatoka juu na lose control inaingia.
Ah.
Kwa nini?
Mhm.
Kuna kitu kinaitwa madhabahu ya barabarani, madhabahu ya njia.
Mhm. Yes.
Watu wakienda hapo mahali unasikiaga mchunge sana ile place, mkienda mchunge sana pale mahali, maana kuna madhabahu hapo inachukuanga watu.
Mm. Yes. Mm. Aha.
Na hiyo madhabahu haitaki kitu kingine, inataka damu ya mtu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo lazima watu wajichunge wanaposafiri na ile madhabahu, maana ukikaa hivi hivi itakuchukua.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Na hiyo madhabahu inangojanga sana sana watu wa family moja wakiwa wamesafiri pamoja,
Mm. Mm. Watu wa family moja.
watu wa family moja, kwa maana ina targetingi kuleta maafa ya kijumla.
Why family moja? Mm. Oh.
Unakuta tu wewe unapitanga hapo na gari yako sawa sawa, lakini siku ile mlitoka mnaenda kwa sherehe, mlipofika hapo mkapigana na lori, mkaenda nyinyi wote, damu zikamwagika, boma ikawa na matanga nyingi.
Eh. Ah. Mm. Mm.
Ina time tu wakati watu wa family ama watu wengi wanaenda kwa pamoja, unasikia oh, hiyo gari imemaliza kijiji mzima.
Mm. Yes.
Watu walikuwa wanaenda ugeni wa ile nyumba amechaguliwa, wa ile nyumba amechaguliwa, ameshona uniform, uniform zimerarukia hapo kwa barabara.
Mm.
Madhabahu ya barabarani kazi yake ni kustop maisha ya watu, kuleta maafa kwa nchi, kuleta shida kwa kunyonya damu za watu pale barabarani.
Mm. Yeah. Mm. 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 Mhm. Mm.
Hiyo ni madhabahu ya barabara.
Yeah. Mm.
Ina cause accident, inachukua damu na iko na kitu kinaitwa black spot.
Yeah.
Ukisikia black spot yoyote, ukiona mahali magari zinaanguka anguka sana, avoid hiyo njia kama hujajipanga.
Mm. Mm. Mhm.
Pitia njia ya mbali.
Mm.
Hiyo shortcut unapita, mtafika pale, itawaita, itawachukua. Kuna madhabahu ingine ya nne inaitwa nemic altars,
Yeah. Mhm. Aha.
madhabahu ya jina. Kwanza wale Waluhya wanasikia, ndugu, hata siku hizi nasikia hata siku hizi hata nasikia hata Ukambani unasikia huyu alipewa jina ya anti.
Mm. Mbona tu Waluhya? Mbona umetaja Waluhya? Mm.
Alipewa jina ya anti. Madhabahu, jina, huwezi kupewa jina bila madhabahu.
Eh. Mhm.
Jina liko na madhabahu yake.
Mm.
Ndio manake mtu akiitwa jina unaanza kusikia na wale watu wanaitangwa fulani wote wanafanyanga hivi.
Yeah. Mhm.
Kwa sababu gani?
Mm.
Madhabahu yale iko na force, iko na roho ya karakta hiyo.
Aha.
Manake jina linabeba vitu vitatu. Jina hubeba roho ya hilo jina.
Mhm.
Jina hubeba tabia za hiyo jina.
Yes.
Na jina hubeba destiny ya hiyo jina. Unakutanga wanasema watu wote wanaitwa fulani wanamalizanga bila ndoa.
Mhm.
Fulani yeye hana bibi, fulani yeye alifukuza, fulani yeye bibi alikufa. Yaani wanamalizanga bila ndoa.
Mm.
Watu wanaitwa fulani wanakuanga tu walevi.
Mm. Yeah.
Watu wanaitwa ulimuita mtoto hiyo jina, au watu wanakuanga waizi.
Mm.
Kwa sababu gani? Ile madhabahu ya hiyo jina.
Mm.
Mtu anaitwa Jabezi aliitwa na mamake jina Jabezi, maana mamake alimwekea madhabahu ya maisha ya uchungu, na Jabezi aliishi maisha ya kuteseka, maisha ya uchungu.
Mm. Mm.
Watu wengi KG, vile jina lako lilivyo ndivyo ulivyo.
Mm. Yes. Eh. Eh?
Vile jina lako lilivyo. Unasikia wakisema watu wanaitwa fulani kazi yao ni kulimianga tu watu. Kuna watu kwetu kazi yao ni kuchimba makaburi.
Mm. Mi kuna jina huwa inanishangaza kwa hii dunia. Omwiso Omutindi. Sijaelewa hiyo jina inamaanisha nini.
Na sasa wewe unaona mtu unasikia mtu anaita tu jina Omiso Mutindi.
Sijaelewa hiyo jina. Eh.
Hiyo jina iko na mahali ilitoka. Iko na mahali ilitoka.
Eh. Eh.
Kuna watu wanaitwa Kaonjeri huko kwetu, Kaonjeri.
Eh.
Kaonjeri inamaanisha mtu amenyamaza. Na and I'm telling you wanakuanga wamekaa hivi.
Okay.
Aongei.
Na kama angeitwa hiyo jina, angekuwa ananyamaza.
Angekuwa na nimekwambia kila jina ulilonalo, mtu yoyote unaonisikiza, jina lako ulipewa la anti, ulipewa la shangazi, ulipewa la mjomba.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Huyo mjomba vile alivyokuwa hivyo ndio utakuwa.
Mm.
Vile alivyomaliza, maana si yeye, ni madhabahu ya hilo jina.
Mm.
Watu wa hiyo madhabahu wanamalizanga hivyo.
Aha.
Kama aliolewa kwa nyumba nzuri, akaishi kwa tajiri, akakaa vizuri, baadaye alibeba tu mkoba na akatoka.
Mm.
Madhabahu ya hiyo jina, hiyo ndio inafanyanga.
Mm.
Utakaa na bwana yako, lakini siku moja atakuta na atakuwa anaambia watu hajashika kitu kingine, amechukua tu mkoba yake.
Mm.
Umeenda.
Mm.
Na watu wanakuambia rudi, nawaambia mimi siwezi kurudi.
Umeenda na umeenda.
Hata bwana yako anakuja, unakataa kumwatenda, unaingia bedroom ya mama yako, unajifungia, unasema mimi sitaki kuongea na huyo mtu. Maana ile madhabahu imeanza kufanya kazi.
Mm. Aha.
Ukipewa jina, Samueli wa kwanza 25:25 anasema msinifananishe na huyu mtu anaitwa Nabali, maana jina lake Nabali inamaanisha mpumbavu, na yeye kweli ni mpumbavu na amejawa na upumbavu.
Mm. Eh. Mm.
Kama ule jamaa aliitwa Nabali na madhabahu ya upumbavu ikamshika, wewe nakwambia na hiyo jina yako ya Shukunzira, madhabahu ya barabara itakushika wewe.
Mm. Eh.
Na unajua mimi kwetu kuna watu walikuwa wanaitwa Sharuhunzu.
Mm.
Hiyo ni jina yetu ya ukoo, Sharuhunzu.
Eh. Oh. Eh.
Hao watu wote wanaitwa hiyo majina, wanakuanga watu wa kitamaduni ya kutahiri.
Eh. Oh.
Hao ndio wanapotelea kwa hiyo kitu.
Mm.
Unakuta tu kwa kanisani, ikifika wakati wa kutahiri anatoa mavazi ya kanisa, anavaa ngozi, ameenda.
Ameenda.
Kwa nini? Madhabahu aliyowekewa ya jina ndio ina operate, inafanya hiyo kazi. Aha, uliitwa jina ya mtu ambaye madhabahu yao wanapatanga magonjwa fulani.
Eh.
Ndugu yangu, unatokanga tu chini ukiwa vizuri, ukifika level hii unaanza kudevelop magonjwa fulani ya vifua ya nini.
Yes. Mm.
Wanasema hata mjomba yake ni kifua kilimuua.
Mhm.
Ni kwa sababu gani? Ni madhabahu ile ya ile majina ambayo ulipewa.
Mm. Yeah.
Kila jina ulilopewa liko na force ya power kutoka kwa madhabahu yake.
Mm.
Jina lote umepewa, utakaa kama hilo jina.
Aha.
Force ya hiyo madhabahu itasukuma jina lako na kuambia utatafuta kazi, uko na degree, uko na masters, utapata.
Mm. Mm.
Maana watu wa hilo jina walikuwa kazi yao ni kufanya biashara ya kuuza ng'ombe sokoni.
Mm.
Mwishowe utajikuta kwa kuuza ng'ombe kule soko.
Mm. Eh.
Ulipewa jina ya mtu alikuwa mganga, hautakuwa mbunge, hata kuwe lawyer.
Eh. Hata kama unataka kuwa mbunge.
Hata kama ukuwe lawyer, utaanza tu ukora ukora namna hii, utaanza kufanyisha watu uganga kwako.
Mm. Eh.
Maana madhabahu yale lazima yatafanya kazi.
So lazima ufanye vile jina inafaa.
Uwezi kuwa kinyume ya madhabahu ya jina yako. Usipoitoa itakuteleka vile unataka.
Eh.
Madhabahu ni remote, ina control vile unataka vile. Na dunia hii hakuna mtu hana madhabahu.
Mm. Aha.
Awe mchawi, awe yule anaenda kanisa, awe yule aendi kanisa, awe heathen, hawa watu wote kila mtu akona madhabahu.
Mm.
So unaona huyu alipewa jina ya mjomba, madhabahu hiyo.
Eh. Eh.
Huyu alipewa ya anti, madhabahu hiyo.
Mm.
Kama anti ni watu alijitupa kwa maji, dada, hii ndoa yako unaona vile inakupeleka hivyo, utajitupa kwa maji.
Eh. Eh. Eh.
Manake force ya yule anti bado iko na itakumaliza.
Mm. Wa. Aha.
Hiyo ni madhabahu ya kitu kinaitwa jina.
Yeah.
Kuna madhabahu nyingine inaitwa alcoholic altars, madhabahu ya kinywaji.
Okay.
Ile nilikuwa nakutajia hapo.
Unakuta mtu ako na pesa, unamwambia ndugu, usiende huko, tumana tu walete ukunywa hapa.
Eh. Mm.
Anasema hapana, twende.
Mm. Mm.
Anachukua kelele hivi, wanaenda wanakaa mahali kuna madhabahu.
Yes.
Ndugu, hakuna kilabu ambayo inafunguliwangwa free tu, wanaweka pombe alafu wanafungua wanasema watu wakuja kununua.
Mm.
Hakuna.
Eh?
Hakuna mtu anapika pombe ya mtaa ya kienyeji ambaye anaanzanga tu nimepiga pombe.
Mm. Mm.
Hakuna. Kilabu ikijengwa mahali, kuna siku official ya kufungua,
Yes. Yes.
kuna chinjwa. Kukichinjwa wanaita sherehe, watu wakule, watu wakunywe, wanamwaga damu pale, wanasimamisha madhabahu ya ulevi.
Mm. Yeah. Mhm. Aha.
Wakati utakuja kukunywa hapo, ile madhabahu inakwambia wewe ni mteja. Hata wao wanaonyesha mpira ya Chelsea, Man U, vitu gani kwa nyumba, na kwako kuna TV kubwa kuliko ile iko kwa bar.
Mm. Eh.
Kubwa 50 inch ya bar ni 30.
Eh. Eh.
Ndugu, utawacha mpira kwako kwa nyumba, utaenda kwa kilabu.
Uende huko.
Ukifika hutaona mpira peke yake, madhabahu ya ulevi utakunywa.
Aha.
Sikiza, kama umezaliwa kwa boma ambalo walikuwa wanapikanga pombe, walikuwa wanatengeneza pombe, babu walikuwa watu wa pombe, ndugu yangu, kuna madhabahu ya ulevi.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm. Hata kama wewe ukunywi.
Hata kama ukunywi, utakuwa pastor.
Mm.
Wakati pesa zitakuja kwa kanisa, utakuwa unajificha, unakunywa pombe.
Yes. Ndio unanunua kamoja unaenda nayo.
Unanunua kamoja, unaenda kunywa bedroom, na wewe ni mhubiri.
Eh.
Si kupenda kwako, ni kwenye nyumbani kuna madhabahu ya pombe.
Eh. Mhm. Mhm. Mm.
Ndio manake unakuta mtu tu mzuri, unasikia wanasema huyu kijana alikuwa mtu mzuri, amekuwa mtu wa kanisa, ameharibika na pombe.
Eh.
Kwa nini?
Mhm.
Angalia nyuma kule ametoka.
Yeah.
Boma ambalo limelelea watu kwa pombe, watu waliuza mashamba yao wakaleta pesa zao hapo, mabibi wakapaki wameweka mikono kwa kichwa, sema mzee ameuza ng'ombe, huyu mzee ameuza mtungi yangu ya maji, wamelia zikakuja kwa hii madhabahu.
Mm. Mm. Eh, si ndio?
Na wewe umezaliwa kwa hiyo boma, ndugu yangu, utakunywa mpaka ukunywe ya kuharibika, maana kwenyu hauwezi kwenda kinyume na madhabahu ya kwenyu.
Eh. Yes, yes.
Ulevi sio character, ulevi ni ota.
Mm.
Kuna mtu anakunywanga pombe na anafanya kazi, anakunywa mpaka anafutwa kwa sababu ya pombe.
Eh.
Ndugu, ni kwa sababu ya madhabahu. Ukizaliwa kwa madhabahu ya ulevi, hata usome mpaka university, utawacha shule. Nimeona mtu anasoma daktari surgeon, amebakisha semester 2 amalize, amewacha, amerudi kwa ulevi.
Mhm. Mm. Mm.
Na hakunywi pombe ati ya maana, anaenda kunywa pombe ya rokota rokota huko kijiji, vitu ile ya kukata, unakunywa, anafinya macho, unashindwa ni sumu anakunywa ama ni kitu gani?
Mm. Hizo za kijiji hizi.
Ni kwa sababu ya madhabahu ya ulevi iliyoko katika boma.
Eh. Yeah.
Dada, ukiolewa, chunguza mume wako kwao, kama kulikuwa na mtungi ya busaa, jiandae, watoto wako watakunywa ya mfululizo.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Na wanasemanga tunakunywa ila haikukunywa na babu yetu.
Eh.
Kwa watu ukisikia mtu anasema kuna jamaa rafiki yangu alienda babu yake akampatia nyungu mtungi, akamwambia nimekubariki na hii mtungi ya kupika pombe.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Watu wanapatia watoto wao urithi ya shamba na magari na maploti, wewe unapewa nyungu ya kupika busaa.
Bana. Bana. Eh.
Ndugu, yule jamaa aliharibika, watu wakalewa, watu wakaenda wakamwambia ndugu yetu.
Mm. Mm.
Na unajua mwenye alimpatia alimwachia kwa sababu alikuwa mgonjwa, alafu akafa, na yeye mwenyewe alikuwa anapika pombe kweli kweli.
Eh. Mm.
Walichukua mzee mmoja kwa hiyo boma, tukaenda kubatiza yeye ati ameokoka.
Yeah. Mm.
Sasa ile tumebatiza, tumekaa hapa tunangoja vyakula vipikwe huko nyuma kwa kanisa.
Eh.
Kijana mdogo akatokea pande ile, akakuja akamuongelesha.
Eh. Mm.
Jamaa kaenda hivi akasema anaenda kwa choo, akapita kwa fenzi nyuma.
Eh.
Tukaanza kumuulizia, ule tumebatiza vyakula vimeiva, wale watu wamebatizwa wanataka kukula. Ako wapi, ako wapi?
Eh. Yes.
Tukakimbia kufika hapo kwao ng'ambo, tukakuta amelewa ameanguka chini.
Mm.
Kwa nini?
Eh.
Boma lao liko na madhabahu ya ulevi.
Eh. Mhm.
Ndugu, kuna watu wanakunywa kwa sababu ya habit tu, kwa sababu rafiki anakunywa.
Yes. Uh-huh.
Wale huwezi wafananisha na watu chakari. Nataka nikuambie KG na niambie wale wananisikiliza, hakuna mtu dunia hii anaweza enda kukunywa pombe, akunywa alewe chakari, aanze kuanguka kwa barabara kwa mitaro.
Yes. Mm. Mm. Eh.
Hakuna mtu mlevi anaenda anakunywa pombe, anaingia kwa gari, anawakisha, anaenda kwake.
Mm. Mm.
Huyu anakunywa pombe mpaka unamkuta kwa barabara, miguu iko kwa barabara, kichwa imeteremka inaelekea mtoni huko, inataka kuanguka kwa mto.
Kwa mtaro. Eh. Eh.
Mpaka watu wanasema, "Woi, mrudisheni kwa barabara."
Eh.
Hiyo si kawaida.
Ni madhabahu. Madhabahu ile inafanyanga mtu number one, anakuwa mtu hovyo.
Mm. Aha.
Alikuwa anasoma akawacha masomo, alikuwa mwalimu akawacha kazi.
Mm. Mhm. Yes.
Watu wanasema huyu jamaa amesoma mpaka university. Alikuwa askari anatembea na bunduki, mtu wa kutunza sheria.
Mm. Bana.
Alirudisha bunduki, anatembea huko akibebea watu mitungi ya maji, wampatie shilingi 30 akimbie kwa mama Pima. Sio kupenda huyo mtu, hata mumpeleke. Aha, nimeona watu wengi bwana KG wamepelekwa mpaka rehabilitation center, wakamaliza 6 months, akarudi nyumbani akakaa miezi 2, kumaliza miezi 2 akarudi kileo, akakunywa sasa mpaka na zile, akalipisha ile miezi 6 alikuwa huko, alikunywa akalala huko kwanza, wakatafuta yeye siku 3, wakakuta kwanza yeye ndiye anachemsha, anaweka maji kwa busaa na kuchemsha na moto Kawangware huko 46, yeye ndiye anachemsha busaa.
Aha. Eh. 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 Mm. Kupitia hata vile alikuwa anakunywa. Eh, eh, eh. Eh. Mm. Eh.
Kwa nini?
Kwani 46 ndio anakunywanga tu.
Ni madhabahu haiwezi. Unaona mtu mwenye ambaye amefundishwa kukunywa pombe na watu, yaani na rafiki hiyo wakakunywa, huyo ukipeleka rehab 100% change, atatoka kwa na Bible.
Mm. Eh. Yeah. Atakuwa sawa.
Lakini wa madhabahu, kile mumefanya, mumepatia tu madhabahu break.
Eh. Jiandae.
Akitoka huko ndugu, atakunywa mpaka mseme basi leo sasa, atakunywa mpaka kile kitabaki tu ni kujimwagia pombe.
Eh. Tumemalizia hapo. Eh.
Atakunywa alipishe ile miezi 3 miezi 6 ile kuko.
Eh.
Maana madhabahu haiwezi kutolewa na rehabilitation.
Eh.
Madhabahu haiwezi kutolewa na counseling.
Mm.
Madhabahu haiwezi kutolewa na kuambiwa kaa chini, oh, ukue tu mtu mungwana.
Mm.
Madhabahu hizi anasikizanga na madhabahu imenyamaza.
Mm.
Mkimaliza mkitoka hivi, inamwambia shika ile kuku, enda uuze, enda ukunywe.
Mm. Mm. Ndio ukunywe. Wa, wa.
Atakuwa anakunywa.
Yes.
Madhabahu ya ulevi ni mbaya, maana inamaliza watu. Maana pombe, Biblia inasema mahali kwamba ni nani aliye maskini? Anasema akaaye kwa kileo siku zote. Ni nani aliye na alama zisizohesabika?
Eh.
Ni mtu mlevi.
Mm. Mm.
Yaani hata hajui nani alimpiga. Hata mwingine alianguka na anasema alipigwa.
Mm.
Mtu mlevi. Hiyo kuchanganyikiwa inasema mpaka mahali pengine ni nani aliye na macho mekundu?
Mm.
Wanasema ni mlevi. Ni madhabahu ya ulevi inakuanga number 1, imeleta umaskini kwa boma.
Mhm.
Msiwahi furahi mkiona mtu kwa boma yenu anapikanga busaa pale, ni madhabahu. Wakati mnaona watu wengi wanakuja wanakaa kwa miti hapo kwenyu chini, ati wanauziwa chang'aa, wanauziwa pombe, wanauziwa busaa, unakwambia ni madhabahu imejengwa na hiyo mji tazama.
Mhm.
Number 1, watauza kila kitu kwa hiyo boma wakikunywa pombe.
Mm. Yeah. Mm.
Wengine watauza mpaka mashamba wakunywe pombe, wabaki bila kitu. Ni kwa sababu ya madhabahu ya ulevi.
Yes. Mm.
Inaleta umaskini.
Mm.
Number 2, inafanya familia inaishi frustrated life, maisha ya tabu.
Aha.
Number 3, hakuna mtu atawahi soma kwa hiyo boma. Madhabahu ya ulevi hairuhusu mtu kusoma. Hata akifika university lazima imukate, imwambie rudi nyumbani, hiyo pesa mnapeleka university, hiyo 100,000 ni mingi, kuja ukunywa pombe.
Mm. Mm.
Anarudi nyumbani na hata mkifunga geti mweke watchman mseme asikuje, mtampatia 100,000, akienda kule hatalipa.
Mm. Eh. Eh.
Mtaitiwa Kerugoya. Wanasema huyo kijana ameharibika. Mkienda huko mnamkuta amekaa hivi, nguo ziliraruka, hata nywele hajaienda kinyozi, amelewa, meno kwa mdomo hakuna.
Eh.
Hii ulevi unaona watu wamelewa mpaka meno hakuna, ni madhabahu.
Eh.
Msiwatukane, msiwapige vita.
Mm. Mm.
Kile mnastahili kufanya, wasaidieni kung'oa madhabahu ya ulevi katika boma.
Eh. Mi nimewahi ona mwalimu wangu bana wa nikiwa I think class 5 hapo hapo primo, alikuwa mlevi mpaka akauza mabati ya nyumba na ako ndani.
Otherwise, yes, basi huyo si mmoja. Mimi nimeona amebomoa mlango
Mm. Eh,
ya chuma, ameita vijana wakang'oa, akabeba, si kwenda kuuza, akapelekea mwenye pombe, wakaandikishana atakunywa kwa muda mgani.
eh, eh,
Mlango ikaenda, yeye akafunga gunia hivi, akafunga tukamba na mishumari, akiteremsha gunia yake hivi, anaingiza kwa misumari, kwa misumari, kwa misumari, analala na mlango amekunywa nini?
eh, eh, eh.
Pombe.
We,
Wanakunywa mpaka fisi. Kuna wamama wako,
tunataka comments, watu wameona hizo vitu waseme hapa.
kuna wamama wanasikia na wandugu na wadada wanasikia, anakuambia saa hii, bwana yangu, watoto wangu hawajasoma kwa sababu ya pombe.
Eh, eh,
Akipata mshahara, mpaka siku ile mshahara itaisha ndio atakuja.
mm. Ndio anarudi.
Hakuna mtu amemroga, ni madhabahu ya kwao ya ulevi ndio imemshika.
Wa. Mm.
Hiyo ni madhabahu
Ya ine.
ya tano.
Mhm.
Ya tano.
Mm.
Madhabahu ya sita inaitwa sexual altars.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Madhabahu ya ngono, ndugu.
Rudia tena.
Sexual altars.
Mm.
Madhabahu ya ngono.
Mm.
Hii madhabahu ikiwa kwa boma lenu, unalala mpaka na dada yako.
Mm. Eh.
Ukisikia watu wa familia wanafanya mapenzi kwa wenyewe kwa wenyewe, kuna madhabahu hapo na kuna aliyeipanda hiyo madhabahu na akanyamaza.
Mm. Eh. Okay.
Sa huwezi kuwacha mtoto na kazini yake, huwezi kuwacha baba na msichana wake wa form 2.
Mm.
Kwani hujasikia baba ameweka mtoto mimba na wamshika wamepeleka jela?
Nimesikia. Mm.
Hata wakimpeleka huyo msichana, mnasikia alizaa mtoto wakapeleka sijui wapi, lakini tena kuna mimba nyingine.
Mm. Mm. Mm.
Mkifuatilia na baba ako jela, mnasikia ni ndugu yake mdogo.
Mm. Eh. Eh.
Madhabahu ile hata mfunge watu jela, huyu atazaa mpaka na kukaa grandfather atalala na yeye, atazaa na kukaa.
Mm. Tena naguka. Eh.
Madhabahu ya sexual altar ikiwa kwa boma, ndio unaonanga watoto wa mtu mmoja kwa boma moja wamepotelea kwa umaraya.
Eh. Eh. Hiyo ni altar.
Ni madhabahu. Ndugu, hakuna mwanamke anayeweza kwenda kusimama kwa barabara hivi mchana anaita wanaume.
Mm. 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 Eh.
Hakuna mwanamke aliyo na guts za namna hiyo. Kwa maumbile ya mwanadamu, Mungu aliumba mwanaume ndio anaweza ita mwanamke kuja, amwambie nakutaka, akatae, akubali.
Mm.
Hakuna mahali mwanamke anaweza kuwa na nguvu ya kusema kuja nakutaka.
Mm. Mm.
Ukiona mwanamke anaita ile madhabahu usicheza nayo, mpaka inakutuma ambia mwanaume akuje mkalale na yeye.
Eh. Wah.
Na kama analala na watu wa barabara, kwa boma amemalizana na wao. Hakuna mtu hajamalizana na yeye.
Mm.
Ukiona mtu anajigamba alilala na cousin, alilala na sister yake, si kupenda kwake, ni madhabahu ya sexual altars ya boma yao.
Mm. Mm. Mhm.
Na ukifuatilia utakuta watoto wako kwa boma yao wamezaliwa zaliwa katika hiyo boma.
Mhm. Yes.
Huyu amezaa na mjomba, huyu amezaa na anti, huyu amezaa na cousin, na wamefunikia.
Mm. Mm.
Wakati wamefunikia, hiyo madhabahu ndio imepata nguvu. Maana mkizaana nyinyi kwa wenyewe, ile madhabahu inamea mabawa.
Mhm. Mm. Aha.
Inatiwa ni kama imetolewa sadaka. Mtu akizaa na mjomba yake inaongezwa nguvu, ni sadaka yake hiyo.
Eh. Eh.
Sasa hiyo boma, hata sasa kuku zitaanza kuzaa na watu.
Eh.
Utaanza kusikia ameshika kuku, ameshika ng'ombe.
Eh.
Maana kama hakuna msichana kwa hiyo boma, ng'ombe iko, anaona ni msichana.
Mm.
Kuna watu wanashika mpaka ng'ombe, analala nayo, analala na mbuzi, kuku.
Kuku, nashangaa kuku sasa. Eh.
Mimi nimeona mtu amefungwa kamba, anaenda apelekwa sel.
Eh. Mm.
Amefanya nini? Wamemshikisha kuku imekufa. Amelala na kuku mpaka ikakufa. Wakiuliza anasema huwa ninalala na dada yangu, lakini dada yangu alichukuliwa akaenda kufanya kibarua mahali.
Eh. Eh.
Sasa nikalemewa.
Eh.
Akaona, anasema nikaona nisishike ya jirani, kwa sababu madhabahu ile ya familia hairuhusu alale na watu wale, inaruhusu walale watu wa boma.
Eh. Eh.
Imeleta mpaka kasi kwa sababu ile dada, ukiolewa na kijana kwa boma na unaona father in law anakutongoza, anakutaka, anakuambia kijana yangu namjua anakuaga hovyo, ndugu ya huyo bwana yako anakutaka, kazini yake anakutaka, jua kwamba hiyo familia iko na madhabahu sexual altar.
Aha. Okay. Mm. Mm. Eh. Mm.
Na hata ujifanye ati sitaki, siku moja utaijingiza.
Aha. Tango kwa mtego.
Maana bila uko kwa hiyo boma, ile madhabahu itakukapcha, utajikuta tu umelala huyo father in law.
Aha.
Bwana yako ako Mombasa anakuambia tukae huko, unamwambia hapana, tunaachia nani boma? Kumbe unajua kuna mzee mwingine nyumbani na ni baba ya bwana yako.
Mm. Wa.
Na hata mmezaa naye mtoto, mtoto akifanana na baba yake na babu, hata baba ya mtoto anasema hey, amefanana na baba yangu.
Mm.
Kumbe ni mtoto wa baba yake, ni mtoto ya baba yake.
Ndio baba yake. Eh.
Sexual altars ni mbaya. Ndugu zako watazaa na bibi yako, bibi yako atazaa na baba yako.
Mm. Eh.
Na ukijaribu kufukuza bibi yako, mzee anakuambia sikiza kijana, sikiza hii kijana, hii si kitu ya kufukuzia mtu.
Acha hii mambo iishi hapa. Mm. Ndoa ina mambo.
Kwanza ukifukuza bibi kwa nyumba, anamwambia kuja, analala kwa baba yako kwa kiti mchana, jioni saa 1, saa 2, ikifika saa 6 analala kwa bedroom.
Mm. Eh. Eh. Eh.
Atazaa watoto. Mzee atasema hatoki. Kwa nini? Sexual altars za ile boma haziwezi ruhusu yule mwanamke akose kulala na watu wa boma.
Mm. Aha.
Mkikuta mnafanya mapenzi kwa boma, ukikuta damu yako inachamuka kokote uliko, uko na bibi, uko na bwana, lakini unachemuka chemuka kila mahali, rudi nyuma kwa boma lenu.
Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Kuna mtu alianzisha roho ya kulala na watu wa family, imeanzisha madhabahu.
Ah.
Na wakati alilala na yeye na akachukua pesa akampatia, akamwambia usiambie mtu, akatolea hiyo madhabahu sadaka, ikamea mabawa.
Mm. Mm.
Sasa hiyo boma watu kulalana haina tabu,
Watu wanafanya shughuli.
watu wanafanya shughuli na inaendelea.
Mm. Yes.
Na hiyo inakujanga kuleta laana ya watu kuzaa mapooza.
Okay.
Namba 2, kuleta laana ya watu kuzaa walemavu.
Mm.
Unaona kwa boma moja tu watu, mtu amezaa watoto, mate inaanguka tu, wengine wamekuwa wajinga wajinga hivi, hawezi shika kitu.
Mm. Si ndio?
Ndugu, si kuchawi.
Eh.
Madhabahu, watu hawa ukiona hiyo kitu ujue wamekuwa wakifanya mapenzi wenyewe kwa wenyewe katika hiyo boma.
Aha. Yeah.
Leviticus inasema na usifunue uchi wa dada yako, na usifunue uchi wa mke wa baba yako, na usifunue uchi wa baba yako ama mama yako.
Mm.
Utakapofanya hivyo laana itakushika. Kwa hivyo hii vitu yote unaona watu wanapitia ni laana ya sexual. Na watu wengi wanafanya ukahaba huku barabarani wanatega, ni hiyo ndio imewashika.
Yeah.
Madhabahu inayofuata
Mm.
inaitwa madhabahu ya uganga,
Mhm.
madhabahu ya witchcraft,
Witchcraft altars.
witchcraft altars, madhabahu ya uganga.
Yeah. Mm.
Hey. Na wacha niseme hivi, ukiona ploti yoyote kunaishi mganga, hata nyumba ikiwa hapo wanapeana na shilingi 500, self contained, don't try.
Mm. Mm. Eh. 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 Sasa utajuaje mganga anaishi hapo?
Waganga wanakuanga na kibao kwa gate, naandika ulizia mganga mlango namba 7, na unaambiwa kwa gate hapo ameandika free vacant house, one bedroom 3000, don't try.
Eh. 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 Mm.
Ishi room moja, ploti safi. Ploti yoyote iliyo na mganga usiishi hapo, tafuta mahali pa kukaa, maana mganga akiingia mahali anatekanga anga hiyo yote, maana wanatumia majini na madawa na uchawi.
Aha. Mm.
Kazi yao wanaendanga kwa geti huko nje, wananyunyiza madawa mpaka kwa barabara.
Okay. Mm. Mm.
Watu wote watakaopita hapo wasome hiyo kibao waingie. So kama wamenyunyiza nje, huko ndani amefanya nini?
By the way.
Majirani wamefanyiwa nini?
Mm.
Mimi nilikuwa ninakaa kwa plot na nilikuwa pastor.
Mm.
Nikazubazuba hivi nikaambia huyo mama anaingia hapo anakuanga mganga. Kesho yake mimi ilikuwa katikati ya mwezi nilitoka.
Eh.
Nikamwacha. Kwa nini?
Mm.
Maana kijana mwingine kwa hiyo plot anakuja kumuuliza na unakuanga na dawa ya kazi, ya mtu kupata kazi.
Mm. Mm.
Unaona tayari ameshateka nyara watu wa plot.
Eh.
Ukizaliwa kwa boma ambalo lilikuwa na mganga
Mm.
ni hatari.
Mhm.
Ukiolewa kwa boma ambalo kulikuwa na mganga ni hatari.
Ama kuna mganga.
Ama ukiolewa kwa boma iko na bendera ya mganga ni hatari.
Mm.
Ukiolewa kwa boma ama kwa mtu ambaye amekuwa akienda kwa waganga ni hatari.
Mm. Okay.
Manake hiyo boma na maisha ya jamaa iko na madhabahu ya uganga.
Mm.
Na mtakuwa mnazaa mtoto, mtoto anatembea hivi akiona hizi mzee Kobe anapita hapa, katoto kadogo hivi kanajifunza kuongea, kanakimbia kanaenda kukalia hiyo kobe kwa mgongo.
Mm. Mm. Eh.
Kwa sababu gani? Madhabahu ya uchawi iko kwa hiyo boma.
Mm.
Mtoto akiona mzee Kobe hawezi toroka. Mtoto akiona nyoka inapita hapa ya black anashangilia.
Mm.
Na hiyo nyoka haiwezi muuma, nyoka ya sumu haiwezi muuma.
Mm.
Kwa maana wale watoto wamezaliwa kwa hiyo boma wanazaliwanga ndani yao na madhabahu ya kiuganga katika hiyo boma.
So zinawajua.
Kwa hivyo zinawajua, nyoka ikipita pale inasema huyu ni mwenzetu.
Eh.
Chura zikipita hapa unakuta tu umekaa kwa boma, hata hakuna mvua imenyesha, vyura vinaingia.
Mm.
Kumaanisha hiyo boma ilikuwa ni ya madhabahu ya waganga na wachawi.
Mm. Mhm.
Sasa hiyo vyura inapoingia inamaanisha kwamba hiyo uchawi iko katika hiyo boma na hiyo madhabahu iko.
Mhm. Mm.
Na boma lolote lililo na madhabahu ya uganga lazima mtu atakuja kupatikana mganga.
Mhm. Aha.
Hata utakuta watoto wanafanya hii vitu, wanafanya kalongo hapa nje.
Mm. Yes.
Unasikia mmoja amechukua mkia ya ng'ombe ama matawi ametengeneza kama mkia, anasema mimi ni mganga, mimi ni mganga, anafanyia wengine prrr, mimi ni mganga.
Eh. Eh.
Ni kwa sababu madhabahu ya boma.
Wa. Na sasa ni mtoto.
Ndugu yangu, watoto wanafanya siku hizi, ukitembea huku nje watoto wanafanya hii vitu ya watoto, hii michezo ya watoto. Unasikia mwingine anasema mimi ni teacher, mwingine anasema mimi ni daktari.
Eh. Eh.
Mbona huyu wako anasema ni mganga? Ndugu yangu,
Eh.
madhabahu yeye ya kuzingisha mkia hii ako kwa drama ya kuenda na kufanikiwa kabisa, na atafika class 8 atakuwa tu mganga.
Eh. Mm.
Ni utamwona anaibia wengine vitabu ya hesabu nini, anasema hawezi kufaulu kwa sababu madhabahu ile ya uganga iko kwa boma lao.
Mm. Yeah. Yes.
Kwa hivyo msipotoa hiyo madhabahu, hiyo itawashika.
Mm. Yeah.
Madhabahu inayofuata ni madhabahu ya majini
Kwani ya uganga na majini ni tofauti?
sana.
Aje sasa?
Mganga watu wanaendanga kwake, anawafanyia vitu, anakupa dawa, anakuambia huyo mtu tumfute kazi, Wanapeleka kwa madhabahu yake, mtu anavuta.
Mm. Mm.
Na kuna watu kazi yao tu wanatafuta majini, wanakuwa nayo. Kazi yao yote ile wanafanya, wanaoperate na majini.
Mm.
Ukienda kwake unataka kitu, hawezi kukutibu, hawezi kufanya nini, lakini amefuga majini kwa faida zake.
Mm. Mhm.
Aidha kutesa watu ama kujitafutia mahali yake ya haraka.
Mm. Yes.
Are you getting? Ukiolewa na boma ambalo watu wa hiyo boma walikuwa ni watu wana survive kwa kutumia roho za majini, roho za baharini.
Mm. Eh. Eh.
Ukiingia kwa hiyo boma, hiyo roho itakushika, hata utajikuta umejiingiza kwa majini. Ulikuwa unahubiri, ulikuwa wewe ni mtu wa church, ulikuwa unaimba, ukaolewa na kwa kijana ambaye baba yake alikuwa mtu wa majini, vitu vya ajabu ajabu, bisanga bisanga vinafanyika pale kwao.
Mm. Mm.
Unaendanga hapo, unaingia hapo, unaingiza kwa majini na hutawahi toka. Unaambianga tu watu, na hii boma yetu ni kama iko na majini, na utokangi. Kuna vitu unasikianga vikitembea kwa hii nyumba usiku.
Eh.
Kuna wakati tunaweka vyakula kwa meza, tunakuta watu wamekula na sahani zimeoshwa na hakuna mtu ameosha.
Mm. Mm.
Unakuta na utokaji sasa, nitoke niende wapi?
Mm.
Mimi hainifanyi kitu, hainifanyi.
Mm.
Ndugu yangu, ukiona vitu strange kama hiyo, wewe unaweza kukaa?
Ah, sweet.
Huwezi kukaa. Lakini kwa sababu boma lile liko na altar ya majini, watu walinunua vitu za majini wakaweka, ile boma imesambaratika.
Mm. Yeah.
Hiyo ni altar nyingine.
Mm.
Kuna altar ya ndoa, madhabahu ya kuolewa. Kama haiko kwenye madhabahu ya ndoa, kuanzia first born mpaka last born, hata wapeleke ndege, hakuna mtu ataolewa.
Mm. Mm.
Nimeona boma watu wamesoma, wanazungumza kizungu ya mapua, lakini hawana bwana wote.
Eish.
Nimeona watu waheshimiwa, watu wakichuka hapa wanawainamia, wako na mtoto mmoja, wawili, watatu, mmoja, wawili, watatu, hawana ndoa.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa nini?
Mm.
Kwao hakuna madhabahu ya ndoa.
Mhm.
Ndio uolewe, lazima kwenyu kuwe na madhabahu ya watu kuolewanga.
Yeah. Mm.
Ndoa is an altar.
Mm.
Ndio manake wakati watu wanataka kuoana wanahusishanga wazazi.
Yeah.
Kwa nini? Ili madhabahu ile yao ikubali ama ikatae.
Mhm. Yes.
So mtu yeyote ambaye ameshindwa ama ameolewa, amefika mahali ndio imekataa.
Yeah. Mm.
Unakuta boma moja wasichana wote wameolewa sawa, wamepata watoto sawa, lakini pia wote wamedivorce, wamerudi nyumbani.
Yes. Mm.
Ni kwa sababu gani? Madhabahu ya ndoa hakuna kwao.
Mm.
Ama wasichana wote wako kwa boma hapo, wamezalia tu nyumbani, ni kumaanisha boma lile halina madhabahu ya ndoa.
Yeah. Mhm.
Watu wote unakuta hata boma ingine watoto wala hawajasoma, ni watu tu hivi hivi, wamefanyia watu vibarua, lakini wote happily married, wako kwa ndoa wametulia.
Yes. Mm.
Lakini hao wamesoma na kizungu mingi hakuna.
Mm.
Ni kwa sababu kwao kuna madhabahu ya kutolewa.
Mm.
Nikiwauliza atakwambia anti yetu aliolewa akarudi, babu yetu alikuwa na bibi watatu lakini alikufa bila wife, baba yangu alikuwa na bibi wawili lakini waliwachana.
Mm. Mhm. Eh. Mm.
Ni kwa sababu kwao madhabahu ya ndoa hakuna.
Mm.
Na hii madhabahu inaletangwa na watu ambao mtu anaenda kwa mganga, anaenda kwanza, kuna mtu bwana KG anaenda kwa mganga, anachukua kitu, anasema ninataka msichana mahali, na huyo msichana amenikataa, nipe dawa nimshike.
Mm. Mhm. Mm. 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 Yes. Mm.
Wakati anakuja kuchukua msichana, kumbuka hii dawa amemleta nayo ni madhabahu.
Mm. Mhm.
So ametumia madhabahu kuleta yule msichana.
Mm. Mhm.
Wakati msichana anapokaa hapa, watu wa hii boma pasipo kutumia dawa hawatawahi olewa, kwa sababu madhabahu ya hiyo ndoa ni kwamba lazima mtu atumie dawa ndio apate bibi.
Yes. Eh. Mm.
Hiyo ndio imewekwa na ilinunuliwa kwa mganga, kwa hiyo imetolewa sadaka na wakampatia ka mobile wote, wakamwambia enda umuonyeshe hivi ama ulambe uzungumze na yeye basi.
Aha. Yes. Mm. Mm.
So wasichana watazaliwa kwa hiyo boma warembo, lakini kwa sababu nyanya yao ndio mwanzilishi wa ndoa hiyo boma, lakini ndoa hiyo hakukuja kwa kupenda.
Yes. Eh.
Hiyo ndoa aliletwa na dawa.
Mm.
Wewe usipoletwa na dawa utakaa kwenu.
Lazima dawa ifanye ifanye kazi.
Lazima dawa ihusike.
Mm.
Isipohusika, hiyo madhabahu hairuhusu mtu kuolewa kama mganga hajahusika.
Mm.
Ndio unaona watu wengi wanakaa kwa sababu hawaolewi ama wanaolewa wakirudi, ni kwa sababu msingi ya madhabahu ya kwao ya ndoa ni kwamba siku za pale nyuma babu yako alikuwa anatembea kwa barabara, maana serikali haikuwa inasumbua watu. Alikuwa anatembea kwa barabara, akapata msichana mrembo, akagurabu yeye cha nguvu, akaenda akafungia kwa nyumba miezi 3, akaona mimba, wakafungua mlango, msichana ameolewa hivyo.
Mm. Mm. Mhm.
Na ndio huyo nyanya yenyu alikamatwa, na ndio nyinyi muolewe, lazima mkamatwe.
Yeah.
Usipokamatwa, madhabahu ya kwenu haitaruhusu uolewe.
Yeah.
Ndio unakuta boma mzima Hakuna mtu ameolewa. Watu wa boma ile ingine, Christmas wasichana wanakuja na mabwana zao kwenu, mnaenda wasichana na watoto.
Yeah. Kusherehekea.
Hakuna mtu ako na bwana.
Mm.
Hata babu yenu anauliza, kwani kazi yenu ni kuzaa tu?
Mm.
Hakumbuki babu yenu ndio nyanya yenu apatikane, alimshika kwa matanga usiku cha lazima, wakabeba kwa mabega mpaka nyumbani.
We.
Sasa nyinyi ndio muolewe mpaka mshikwe cha nguvu. Ile madhabahu ni ya kushika. Kwa hivyo madhabahu yenu ya kuolewa haiko. Sawa sawa.
Mm.
Haya, kuna madhabahu ya umaskini.
Yes.
Being poor. Madhabahu ya umaskini mkiwa nayo, kuolewa kwa mtu tajiri ni ngumu.
Hiyo ni madhabahu ama ni hali yenye mmejipata nayo kama familia? Yaani vile lineage yenu vile ilikuwa, maybe ama kutoka kwa familia ya utajiri.
At village, Abrahamu hakukuwa tajiri, alikuwa maskini.
Mm.
Kwanza kwao walikuwa wanaabudu miungu. Akatoka akaenda kule ajui, akatajirika, kawa na ng'ombe na ngamia na kila kitu. Mungu alipoumba wanadamu, alisema naumba mwanadamu kwa mfano wangu. Maskini hakukuwepo.
Mm.
Adam mtu wa kwanza alikuwa tajiri, alikuwa anakaa Edeni. Hakuna mtu Mungu amemwekea wewe utakuwa maskini.
Mm.
Umaskini ni roho na utajiri pia ni roho.
What? Mm.
Ukiwa kwenyu kuna madhabahu ya umaskini, hata tukufungie Central Bank na tukupatie bank ulale huko, asubuhi ukiamka tuende kukuchukua hapo stage, umeinua bag, tukifika kwa nyumba tukwambia umechukua ngapi, unasema we, ile pesa ilikuwa huko huwezi chukua, ni mingi sana, niliona nikaogopa.
Mm. Eh, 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 eh.
Yes,
Hiyo ni eh, eh,
umaskini ukiwa nayo, ukiwa na 10,000 kwa mfuko, unatembea kwa barabara, huwezi kupanda gari,
mm, mm, eh.
unaona zitaisha.
Oh, unaziweka.
Umaskini, madhabahu ya umaskini ikiwa kwenyu, hata ukuwe na shilingi 100,000 huwezi nunua nyama.
Mm, eh, mm.
Ukinunua sana, umenunua nyama, umenunua matumbo.
Kwani matumbo sio nyama?
Umenunua matumbo.
Eh,
Mtu aliye na roho ya umaskini, madhabahu ya kwao, amekuwa akifanya kazi, amepata pesa, hawezi kununua unga ya ngano, hawezi kwenda kwa hoteli, bado anaenda kwa mama chafua, anasema nikatie chapati chafua na supu na maharagwe.
mm, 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 mm. Basi hapa nayo unatugonga.
Kwa nini?
Kwani kukula maharagwe na chapati choma si ni hali yenye umejikuta nayo?
Uko na 100,000 umeenda kukaa kwa mama pale, unakula chapati choma, unatafutia kwa jua, unakulia kwa jua.
Eh. Mm.
Mungu hawezi kukubariki. Mungu si mjinga, hawezi kukupa vitu na hawezi kukusaidia.
Yes.
Ukiwa maskini, madhabahu ya kwenye ikiwa maskini,
Mm.
madhabahu ya maskini, unakuta mtu amejenga nyumba ya matope, nyumba ya matope, amepoma matope juu, ameweka mabati ya bei kali, na ile mabati ambayo iko, ile mabati iko Karen ndio ameweka kwa nyumba yake, na ameweka matope, na ile mabati ameweka juu
Mm. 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 Eh. Mm. Eh.
pesa yake inaweza kuinua msingi ya nyumba ya mawe.
Eh. Mm.
Akiwa na roho ya umaskini hawezi kununua shamba, anakuja na milioni 15 anakuja kujenga hapa.
Mm.
Umaskini ya kwao, madhabahu ya umaskini inataka ukae hapa kwenu, umalizikiwe hapa.
Aha. Mm.
Na ukiolewa, hakuna mtu, nataka kuongea na mtu, wewe uko na urembo, lakini hakuna mtu tajiri anakuambia anakuoa.
Mm. Yes. Mm.
Watu wote wale wanataka kukuoa ni watu ambao hawana chochote kabisa. Madhabahu ya umaskini haiwezi kuvuta utajiri.
Mm.
Daudi alikuwa maskini, siku moja akawa na madeni. Siku moja akikimbia, Biblia inasema alienda kujificha kwa bonde ya Adulamu na marafiki 400 wenye kudaiwa madeni na watu wametoroka, watu wameenda kujificha.
Mm. Aha.
Yeye, umaskini ni kama magnet, inakuvutia watu wa umaskini wakuja.
Kuja. Mm.
Hiyo ndio kitu kinafanyika.
Okay.
Kwa hivyo kuna madhabahu ya utajiri na kuna madhabahu ya umaskini.
Mhm.
Kwenyu hata kama mnaishi kuna watu unaonanga wako na yaani kwao hakuna kitu kabisa, wako na nyumba ya manyasi, lakini kakijana kako ndani kako very sharp shule.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Ni kumaanisha hiyo boma wanapitia challenge ya maisha, lakini madhabahu yao ni ya utajiri.
Mm.
Kidogo ule mtoto ameenda university, amekuwa daktari, amekuja kwa hiyo boma, amebomoa hizo nyumba zote, amechange compound.
Mm. Amechange kila kitu.
Ni kwa sababu hawakuwa na roho ya umaskini.
Yeah.
Madhabahu sio umaskini, wako na madhabahu ya utajiri, lakini walikuwa wanapitia challenge ili wainuke.
Oh.
Lakini wale ambao wako na madhabahu ya umaskini, hata mtoto akuwe mwerevu, anapita hesabu, kizungu, kila kitu, Akifika class 3 anakataa masomo.
Mm. Mm. Sema imetosha.
Hata mumfuate mshike mpeleke kwa chifu, anatoroka anahama. Ukisikiza kidogo unasikia ako Eldoret anashona viatu kwa street. Kwa nini?
Mm.
Roho madhabahu ile haitaki mtu ainuke afanye chochote.
Mm.
Kuna watu wanasikiza saizi, anasema mtoto wangu alikuwa tu mzuri, ni mwerevu, lakini hataki shule, kwa sababu madhabahu ya umaskini inajua huyu akisoma atakuja kutuvunja, atakuja kujenga gorofa hapa na hapa, inaonekana kuwa na vioski tu, nyumba za manyasi na nyumba za tabu.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Madhabahu ya umaskini inafanyanga mtu anatembea na masiliva peke yake.
Right.
Mtu kwanza unaenda kwa nyumba yake, ako na shilingi 20,000 amefunga, ameficha mahali, lakini slippers imeraruka, amefunga na makaratasi
Mm. Mm. Hmm. Yeah.
na ako na pesa.
Mm.
Akigongwa na gari hapa, mkimcheki mnampata na 50,000 na ako na njaa, alikuwa anakula maavocado hapo kwa barabara.
Mm. Eh.
Anasema ai, dunia hii ni ngumu, hakuna pesa, na yeye ako nazo.
Eh.
Spirit ya umaskini na madhabahu ya umaskini ni mbaya, maana number one, inafanya hiyo family haitawahi ona mwangaza.
Mm. Mhm.
Inafanya hiyo family wanakuwa watumwa wa wale walio navyo.
Mm.
Kazi yenu ni kukopa na kufanya kazi kwa mashamba za watu. Umaskini inafanya watu hata wengine. By the way, ni vigumu sana maskini kwenda mbinguni.
Eh. Kwa nini?
Kwa sababu maskini anaweza kufanya chochote ili akule.
Mm.
Anaweza kudanganya, anaweza iba.
Mm. So unasema maskini wataenda mbinguni?
Nimesema wataenda, lakini ni vigumu kwao kuingia, kwa sababu kusurvive kwao wanatumia uongo na mambo mengi. Ukiwa maskini you can do anything ili ukule. Ukiwa maskini unaweza fanya lolote. Unaweza ona mtu amesema, wewe ukiwa maskini na mtu anapita hapa na shilingi yake 500 ianguke hapa, unaweza msimamishe mwambie imeanguka.
Mm.
Kwanza unaomba asonge, uchukue haraka uingie kwa nyumba na ujifanye hujatoka nje.
Eh.
Lakini tajiri anakuambia, "Mzee umeangusha pesa yako." Anasema, "Oh, asante." Akisema asante, roho ya utajiri ya ule inaongezeka. Mungu anamuongezea. Na wewe wakati umeongeza ndio umemuokotea ile 500, ndio maskini yako inaendelea kabisa.
Oh.
Maana yule akienda anaenda akisema, "Oh, nilikuwa na 500 yangu imeenda. Nilikuwa naenda kununua."
Mm.
Roho ya umaskini inatoka kwa madhabahu ya umaskini.
Mm. Okay.
Sawa sawa.
Mm.
Haya, kuna madhabahu nyingine inaitwa satanic altar ama demonic ama devil worshiping altar.
Yes.
Zaburi 106 mstari wa 37 inasema watu hawa wametoa watoto wao kama sadaka kwa madhabahu ya mashetani. Hii ni mbaya sana, hii ni beyond uganga. Mtu hii ni ile watu wanaendanga, anaenda kwa devil worshiper.
Yes.
Anaamua kutoa bibi yake sadaka ama kutoa mama yake ama kutoa mtoto ili atajirike.
Mtoto. Yeah.
Mtu ama amewahi kutoa mtu kwa familia yenu ndio hiyo mwangaza ionekane, tayari nyinyi wote mmeingia devil worshiper.
Mm. Mm. Hey.
Hiyo gari anawabeba ni ya huko, hiyo nyumba mnalala ni ya huko.
Mm.
Kuna watu walio na mambo kama haya katika maisha yao, wanatoa watu ili watajirike, wanatoa wazazi, wanatoa watoto ili watajirike.
Mm. Yeah. Mm. Yes. Yes.
Hiyo ni madhabahu ameshapanda.
Aha.
Kwa hivyo hata akikufa hiyo madhabahu haitaisha msipoimaliza, kwa sababu zile nyumba alijenga mumebaki nazo na ni za hiyo madhabahu.
Yes. Mm. Mm.
Hauwezi ukatumia pesa za Kenya, Tanzania.
Kweli.
Kwa hivyo hizo nyumba hamwezi zitumia kwa Mungu msipong'oa ile madhabahu.
Mm.
Hamwezi kuchukua vitu vya shetani, kwa sababu at the same time Wakorintho wa kwanza 10:20-21 nasema hamwezi kunywia kikombe cha Mungu pamoja na mashetani.
Aha.
Kikombe cha Mungu ni cha Mungu, cha mashetani ni cha mashetani.
Mm.
Kwa hivyo hamwezi kuchukua vitu vya utukufu wa shetani mulete kwa kufanyia Mungu kazi.
Yes.
Kwa hivyo watu, kama ukiolewa kwa boma ambalo watu wamewahi kuwa kwa devil worship na nini, hata kwa hiyo boma yako kuna hiyo roho inakuwa imepandwa.
Mm.
Mtoto atafika tu mahali anasema mimi nimeona hatuwezi kuendelea na mambo kama hii na mama yetu hana kitu anatupatia, tutoe huyu mama sadaka sisi tujipange.
Aha. Tutoe mama sadaka.
Anakuuza tu, anakutoa sadaka. Mnasikia mama alikuwa anaenda hivi amecollapse, amekufa.
Eh.
Ni kwa sababu ile madhabahu iko kwa hiyo boma.
Mm.
Inaingianga tu mtu anasema si hata hii nyumba zilipatikana kwa kuuza mtu. Sasa huyu mama yako anakusaidia na nini na hana chochote?
Aha. Mhm. Mm.
Peana huyu mama upate gari.
Yes.
Umepeana. Kesho peana hivyo unakuta unapeana.
Mm.
Na hiyo inamaliza, inafanyaga kwamba familia inakuwa imemwaga damu isiyokuwa na hatia. Na kwa hivyo hiyo familia haitawahi kosa kumwaga damu.
Mm.
Hata wamama wakikuja hapo, kuna watu tunazungumza na wao, aliolewa kwa familia akiwa tu vizuri, alipofika hapo anamwaganga damu sana.
Mm. Yeah.
Ni kwa sababu hiyo familia kuna watu waliweka madhabahu ya devil worship.
Aha.
So iko pale inanyonya damu. Watu wengi unakuta tu wamama kwa hivi damu kuanzia Januari mpaka Disemba inatokanga tu.
Aha. Mm.
Ni kwa sababu kuna vitu vinanyonya hiyo damu yake. Madhabahu, watu hawa walianzisha madhabahu mabaya. Alafu kuna kitu inaitwa godly altar ama church altar.
Mm. Yes.
Hiyo ni madhabahu ya Mungu ya kanisani, mahali ambapo watu wanaenda kuabudu Mungu.
Mm.
Pale watu wanaenda kuinteract na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Mm.
Wengine wanaenda kwa msikiti, wengine wanaenda kwa kanisa, wanaenda kwa kuinteract na roho ya mbinguni.
Yeah. Yeah.
Mkienda hapo, ukitoka hapo unasikia uko relieved.
Mm-hmm.
Ukienda hapo hawakuambii lete sadaka ya mtoto.
Yeah.
Ukienda hapo hawakusukumi kufanya kitu.
Yes.
Lakini hizi madhabahu zote mabaya za umasikini, madhabahu za majini, madhabahu za ulevi, madhabahu za ukahaba, madhabahu za ushirikina, hizi madhabahu zote usipovunja.
Mm. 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 Mm.
Na Bwana KG, hapa ndio kuna shida na ndio tunaenda kufungia huko mbele mbele.
Yes. Yes.
Watu wengi wanasikiza mtu akihubiri, alafu akitaja madhabahu anasema, akigundua madhabahu yake anaanza kupigiwa hesabu.
Mm. Mm. Eh.
Hapo ndio kuna tabu.
Mm.
Madhabahu yoyote lazima ivunjwe, lakini madhabahu haivunjwi kavu.
Yes. Mm.
Madhabahu inavunjwa na sacrifice.
Why sacrifice? Na Jesus alikufa kwa sababu yetu.
Good.
Mm.
Yesu alipokufa kwa ajili yetu, akamaliza mambo yote, akaondoka.
Yes. Mm.
Wewe baada ya Yesu kukukufia, umerudi kwa mganga.
Nimerudi kwa mganga.
Umebeba ng'ombe ukapelekea mganga.
Eh.
Sasa madhabahu ile ya mganga inazungumza zaidi kwa maisha yako kuliko madhabahu ya Kristo.
Mm. Mm.
Maana hauwezi kuwa na mabwana wawili.
Mm.
Utapendeza mmoja, mwingine umchukie. So wakati umeenda kwa mganga ukapeana vitu vyako, umeinua madhabahu ya uganga.
Yes.
Ya Yesu mmeachana. Kwa hivyo wakati utakuja huku, ile madhabahu haiwezi ondoka.
Mm.
Wakati ambapo Elijah alikuja, alikuta madhabahu ya Baali, aliibomoa hiyo na akajenga madhabahu ya Mungu, akaweka ng'ombe.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Gideoni anaambiwa na Mungu, enda ubomoe madhabahu ya baba yako. Akabomoa, akaambiwa jenga, akajenga ingine yake, akatoa ng'ombe ya miaka 7 akaweka. Good. Nataka sasa kudili na madhabahu.
Mm.
Msikilizaji na mtazamaji, kila madhabahu ya ulevi, ushirikina, umaskini, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya shida katika maisha yako, lazima uitoe hiyo madhabahu iondoke.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Lakini hiyo madhabahu hutaitoa tu kwa prayer. Yesu anasema wengine kama hii haihitaji maombi peke yake, inahitaji sacrifice.
Mm.
Lakini sasa sikiza, watu hapo wakisikia sacrifice ndio mahali wanapotelea.
Mm. Hapo hapo sasa hapo.
Hapo ndio wanapotelea.
Eh.
Wanapotea kwa nini? Watu wengi, anapigia pastor simu, anamuuliza pastor, hii madhabahu yangu utanisaidiaje?
Mm. Mm.
Anaanza kuambiwa Mungu amesema utoe ng'ombe 3.
Mm. Mungu amesema.
Mungu amesema utoe ng'ombe 3.
Eh.
Mwingine aliambiwa sema shida zako, akasema shida zikafika 5.
Mm.
Akamwambia kila shida ni elfu, kila madhabahu ni 100,100 100.
Eh. Eh.
Kwa hivyo madhabahu 5 ni half a million.
Eh.
Huyu mwenye anaambia half a million hajawahi ona kitu kinaitwa 30,000. Ndugu yangu KG, Mungu hawezi kukuitisha ile kitu hauna.
Eh.
And number 3, Mungu hawezi kukupunish ndio akusaidie.
Mm. Eh?
Mungu amekuwa uko kwa shimo umeanguka.
Yes.
Mungu hawezi kukuwekea jiwe kwa kichwa akwambie haya anza kutoka.
Eh. Eh.
Kile Mungu atafanya, atateremsha ngazi akwambie mwanangu, panda, ondoka nje.
Mm. Panda juu.
Toka nje.
Mm.
Ukiwa unataka kuvunja madhabahu, unataka utoe sacrifice, you can only give what you can access.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Number 2, sacrifice ni nini?
Yes.
Sacrifice ni kitu ambacho unatoa na moyo wako.
Yes. Mm-hmm.
The only difference is ukishatoa sacrifice inatakikana iwe kitu ambacho kitaguza moyo wako.
Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Iwe kitu kitaguza moyo wako, lakini haitakuwa kitu cha kusukumiwa na mtu. Mungu aliambia Abrahamu, nipe mtoto wako. Kwa nini?
Mm.
Mtoto alikuwa. Mungu alikuwa anamuona, amwambia nipatie huyu.
Mm.
Mungu anamwambia Gideoni, huna kitu, lakini baba yako ako na ng'ombe ya miaka 7, enda ulete.
Mm.
In fact, mtu anaitwa Elijah, ile ng'ombe alipeana kwa madhabahu kule mlimani si yake, ni Ahabu na Yezebeli.
Mm.
Kwanza wale waganga ndio walikuja nayo, walikuja nazo zikiwa mbili. Yeye hakuwa na kitu. Mungu hawezi kukusukuma ati kwamba kama huna 20,000 madhabahu hii haiwezi kuvunjika. That is not God.
Mhm.
Mungu akati aliona sisi tunateseka,
Yes.
alichagua Yesu akamtoa kama dhabihu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wakati wewe mambo yako mko na madhabahu ya ulevi kwa boma, unasema hii kitu watu walileta kwa boma yetu, tunataka tutolee Mungu sadaka, aitoe.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Hakuna mtu anataka kuambia endakana iwe sadaka kiwango hii.
Eh.
Na kama kunayo akuonyeshe na maandiko. Kama kunayo akufungulia Bible ile inasema kuvunja madhabahu ya ulevi unalipa shilingi 50,000. Akusomee.
Eh. Oh, hapo kwa Bible.
Akusomee.
Eh.
Mimi chochote ambacho hakiko kwa Bible, it is null and void.
Mm.
Shida yetu wahubiri, tuko na njaa mingi.
Ehe.
Ombea tu mtu, mwambie ndugu, nataka upone, nataka usaidike.
Mm. Yes. Mm.
Mungu aliyetuita ako na uwezo ya kutulisha.
Mm. Mhm.
Si lazima uambie mtu ulete sadaka 30,000, lete sacrifice 100,000.
Mm. Yes.
Haiwezekani.
Mm.
Mtu ako na madhabahu. Ndugu yangu, ukienda hospitali wewe ni mgonjwa,
Eh. Eh. Mm.
daktari anakutibu, unapona.
Mm. Mm.
Wacha niulize, umewahi lipa hospitali kabla hujatibiwa?
Eh. Hapana. Lazima uhudumiwe.
Utakuwa unalipa bili ya nini?
Lazima uhudumiwe.
Ngoja, umeienda hoteli, wacha hii mikahawa wanasema watu wamejaa, unaweza toroka na pesa.
Mm. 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 Yes.
Lete pesa kwanza, chai na mandazi ni shilingi 30.
Eh. Yes. Mm.
Lete alafu tukuletee, maana watu ni wengi.
Mm. Yes.
Lakini serious hotel, unaweza enda hoteli ulipe kabla hujakula.
Mm. Hapana. You have to eat first before you pay.
You pay after services.
Mm.
Si ni kweli?
Yes.
Yona akiwa ndani ya tumbo ya nyangumi, yeye mwenyewe aliambia Mungu, ukinitoa hapa nitakutolea dhabihu.
Mm. Mm. Dhabihu.
Yona alikuwa na dhabihu kwa tumbo ya nyangumi. Sasa angeambiwa na Mungu nataka sacrifice, jameni, Yona angetoa wapi hiyo sacrifice kwa tumbo ya samaki?
Yes. Mm.
Aliambia Bwana, ukinitoa hapa nifike huko nje nitakutolea dhabihu yako.
Yes. Mm. Mm.
Kuna mtu mwingine hana kitu ya kupatia Mungu, hana, tabu yake imemfikisha mwisho.
Mm. Mm. Yeah.
Ndugu, yule mama aliyetiririka na damu miaka 12, Biblia iko very clear, inasema huyu mama alimaliza pesa zake kwa wakora na matabibu wengi, vitu vyote vikaisha.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Alipokuja kwa Yesu alilipa nini? Hakulipa kitu.
Mm.
Kile nasema nini?
Mm.
Sisemi watu wasitoe dhabihu.
Mm.
Uko na shida, uko na madhabahu kwenye ya ulevi, ya kutoolewa, na unaona kwa maisha yako uko na Mungu amekubariki, uko na tu pesa, uko na mali, tafuta kitu kutoka kwa moyo wako, sema mtumishi wa Mungu, ninaona hii madhabahu iko kwetu, nataka tuombe Mungu, na hii nimetoa kama sacrifice, kuamini Mungu kwamba vile wazee wetu wale walinyang'anya watu pesa wakapanda hii madhabahu, nimetoa hii ipigane na ile, isaidie, irahisishe mambo yetu.
Yes. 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 Mm. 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 Yes. Mm.
Mungu asikie sadaka yetu, harufu nzuri ya manukato.
Mm.
Noa alipotoka kwa Sabina, Mungu hakumwambia toa dhabihu.
Mm. Mm.
Noa alisema, we, kama Mungu atakuwa anaua watu namna hii, nitabadilisha hiyo kitu.
Mm.
Biblia inasema alichagua ng'ombe zilizonona, kondoo zilizonona, mbuzi zilizonona, akajenga madhabahu bila kuambiwa na Mungu.
Mm.
Akaweka dhabihu yeye mwenyewe, dhabihu iliyomridhisha, na akaona hii itapendeza Mungu, bila kuambiwa na mtu, lete ng'ombe 7.
Mhm.
Akaweka.
Mhm.
Alipoweka, yeye mwenyewe ndiye amejitolea. Harufu nzuri ikatoka ndani ikafika kwa Mungu.
Mm.
Mungu akamwambia, nimesikia harufu nzuri ya dhabihu yako, sitawahi angamiza wanadamu hivyo tena. Dhabihu hiyo mtu wako mwambia toa kiwango fulani.
Mm. Yes.
Dhabihu hauambiwi na mtu ati Mungu amesema. By the way,
Mm.
Mungu akitaka mtoto wako,
Eh.
mbona anitume mimi na mtoto ni wako?
Lazima niambie.
Lazima wewe ndio mwenye mali ndugu.
Yes.
Sasa mimi Mungu atanituma ende uambie KG anipatie yule mtoto wake, wewe utakubali hiyo?
Mm.
Mungu wakati alitaka mtoto wa Abrahamu, hakutuma nabii, aliambia Abrahamu nataka Isaka.
Mm.
Maana you are the owner.
Yes.
Kama Mungu anataka umpatie gari, God will speak to you.
Mm.
Atakuongelesha kuambia hii gari naitaka ifanye huduma.
Mm.
Kuna watu unaweza kaanga hivi, si lazima usikie sauti. Kuna kitu unaweza ingia ndani yako usikie ushawishi tu.
Mm.
Sinipatie huyu mtumishi wa Mungu hii gari.
Mm.
Sini hii gari, hii kanisa inasumbuka. Siniwapatie hii mawe yangu iko hapa wajenge.
Mm.
Huyu mchungaji anasumbuka. Sinimpatie hii 100,000 imsaidie afanye huduma.
Mm.
Hiyo ni Mungu amekuzungumzia. Hata pastor anashuka, aya dada unanipatia hii ya nini? Nasema a, nimesikia tu kwa roho yangu mtu wa Mungu nikubariki.
Mm.
You cannot command people to sacrifice what they don't have.
Mm. Mhm.
Kwanza unampatia punishment.
Mm.
Unamwambia na Mungu hawezi kukufanyia hiyo muujiza kama une.
Mm.
Wacha nikwambie, ndio manake watu wengi wametuita pastor wakora.
Yes. Mm. Aha. Aha.
Kwa nini?
Mhm.
KG, kama wewe uko na magonjwa ya kansa, nikuja nikwambie hii kansa lazima utoe sacrifice 200,000.
Mm. Mm. Mm.
Alafu utoe, alafu ukose kupona.
Mm.
Utaamini pastor?
Yes. Ah, siwezi.
Na utaamini Mungu?
Mm.
Utaamini Mungu kwa sababu apostle amekuja kwako akakwambia kwamba Mungu amenituma, ameniambia utoe dhabihu ya 200,000.
Mm. Mm. Yes. Yes.
Alafu huyo Mungu aliyenituma amekataa kukuponya. Utawahi amini Mungu tena?
Mm.
Tumeingiza Mungu kwa tabu ambayo hahusiki.
Yeah.
Kwa nini? Mtu mwenyewe ako mgonjwa. Nimeongea mambo ya sacrifice. Anasema kwetu kuna madhabahu ya ukahaba.
Mm. Mm.
Ninaona nitolee Mungu dhabihu.
Mm.
David alisema na nitakuja nyumbani mwa Bwana nikiwa nimebeba dhabihu zangu. Nani alimtuma?
Mm.
Alishawishika kwamba hii kitu ndio itoke. I'll give a sacrifice.
Mm.
Abraham siku moja alienda kwa barabara akachukua ng'ombe tatu, akachukua efa, njiwa, nini, akachinjia Mungu.
Mm. Mhm.
Akasema hii shida ya kukosa kufika kupata mtoto lazima ishe.
Mm. Mm.
Akatoa. Alipotolea Bwana, Mungu akamwambia nimekupatia watoto kama mchanga ya bahari na nyota wa angani.
Yes. Mm.
Mlango unaofuata Abrahamu mke wake akapata mimba, akazaa Isaka.
Mm. Mm.
Nani alimwambia atoe hizo sadaka tano?
Hakuna.
Hakuna.
Mm.
Kile nasema ni wakati unataka kubomoa madhabahu, yale madhabahu mabaya kwa maisha yako, hakuna mtu kibibilia atakuambia toa mtoto wako.
Yes. Mm. Mm. Ama tu amount fulani.
Alitoa 500,000. Hii majini kwa boma yenu inahitaji 700,000.
Mm.
Na mwenye unaambia 700,000 ndugu, hata 70 10% hiyo hajaiona.
Yes.
Sasa unataka kuambia nini Mungu?
Sasa ni kama unampunish.
Sasa unataka kuambia yeye kwamba Mungu afadhali kwa shetani kuliko kwa Mungu, kwa sababu hiyo majini pengine walinunua na 30,000.
Mm. Mm. Yes.
Wewe unamwambia 700,000.
Mm.
Sasa unamwambia afadhali kule kwa yako kuko cheap, akae huko. We have been called to bring people to Christ, not to send people away from Christ.
Mhm. Mhm.
Bwana atatubariki, Mungu atatupa pesa tunapohubiri.
Mm. Mm. Yes.
Mungu atatupatia pesa.
Mm.
Mungu atazungumza na wale ambao wako na moyo wa huduma. God will speak to them.
Yes.
Watakupa vitu.
Mm.
Mtu ataona tu mchungaji amehubiri vizuri, ameniombea, ninaona ni mubariki.
Yes. Mm.
Watu watakubariki.
Yes.
Yesu wako aliitisha nani dhabihu?
Mm.
Watu wote Yesu aliombea. Kuna mtu aliitisha dhabihu? Hakuitisha. Lakini kile nasema ni nini?
Mm.
Nasema kuna madhabahu mengine ambayo iliinuliwa kwa maisha yako.
Mm. Mm.
Inazungumza kwa sababu ya dhabihu iliyowekwa.
Mhm.
Na kwa sababu inazungumza kwa watu wa boma yenu walileta mganga na wakatoa sadaka.
Yes.
Ndugu yangu, jihoji kwa moyo wako, tafutia Mungu kitu.
Mm.
Fanya vile Elijah alifanya.
Mm.
Elijah aliona manabii wa Baali wamejenga madhabahu, wameweka ng'ombe juu.
Mm. Mm.
Akasema hapana, kama wana ametolea shetani, mimi sitaombea Mungu wangu bure.
Mm. Mm.
Nitajenga madhabahu hapa na nitaweka dhabihu.
Yes.
Akachukua dhabihu bila Mungu kumuitisha. Akasema hii natolea Bwana. Mungu alipoona mtu ambaye amejitolea bila Mungu kumwambia toa dhabihu, hata hakuomba maombi marefu, Mungu aliona huyo.
Mm. Mm. Yes.
Let me tell you, dhabihu ambayo utatoa amount fulani bila kuambiwa na mtu inaguza moyo wa Mungu.
Mm. Yes. Mm. Mhm.
Ile umeambiwa toa fulani haitaguza.
Mm.
Nitakupatia mfano.
Yes.
Mtu mmoja kwa Biblia, Yesu alimwambia enda uza mali yako upatie maskini.
Mm.
Huyo mtu alifanya nini? Alikunja uso akaondoka,
Yes.
kwa sababu haikutoka kwa moyo wake.
Mm.
Lakini Yesu alipoenda kwa Zakayo hakumwambia toa.
Mm. Mm.
Zakayo mwenyewe aingia kwa bedroom, akakusanya pesa na mali, akasema kama nilichukua kitu cha mtu nimemregeshea mara 4.
Mm. Narudisha. Yes.
Aliporegesha, Yesu akamwambia wokovu umeingia nyumbani mwako. Kwa nini? Kile umefanya bila kusukumwa kimeguza moyo wa Mungu.
Mm. Aha.
Elijah alipotoa dhabihu bila kusukumwa, toa ng'ombe, yeye mwenyewe akaona hii madhabahu yangu ndio itoke kwa hii boma, I'll give God a cow.
Mm. Mm.
Akaweka kwa madhabahu. Mungu alishuka kwa njia ya moto, na manabii wa Baali wale wote walikuwa wanasumbua Elijah wakauawa wote 850.
Yes. Mm.
Kwa nini tunateseka? Tumetoa madhabihu na hatujaona kitu.
Mm.
Tulitoa kwa kulalamika, maana Ulitoa kwa sababu umeambiwa toa.
Yes.
Lakini ukitoa dhabihu kwamba nimesikiza haya mafundisho, nimesikiza hii injili kwa kanisa mahali nimekuwa.
Mm. Yes.
Kwetu nyumbani kuna madhabahu ya ulevi.
Mm.
Na hii madhabahu juu watu wameitolea sadaka, wakikunywa wanaenda kwa baa wanakunywa 10,000 20,000.
Mm.
Mimi ninaona nitatolea Mungu wangu hii amount kwa moyo wangu tu, ili madhabahu yangu ijengeke kwa sadaka hii.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hiyo inaendanga straight na moshi mpaka kwa Mungu.
So hii chenye tunaambiwa eti Mungu amenionyesha ama amenituma ni uongo.
Mungu amekuonyesha. Wacha nikwambie kitu. Sauli wakati alianguka kwa barabara na hakuwa ameokoka, Yesu akakuwa kipofu. Alienda kwa barabara inaitwa Straight Street kule Yuda, akakaa kwa nyumba.
Mm.
Akiwa huko Mungu akaongea na Anania, akamwambia kuna mtumishi wangu anaitwa Sauli anateseka, enda mwekee mikono.
Mm.
Anania akasema yule mtu anauanga watu wa Mungu. Mungu akamwambia hata yeye nimemwambia ninakutuma.
Mm. Mm.
Are you getting?
Mm.
Mungu hawezi kukuambia kunituma nikwambie KG, Mungu anataka hii nyumba yako.
Mm. Mm.
Ni wewe Mungu ataambia nipatie nyumba yako.
Mm.
Lazima azungumze na wewe.
Mm.
Mungu hawezi kukutumia mtu akunyang'anye.
So Mungu aongeange na watumishi wake.
Mungu anaongea na watumishi.
Lakini hapo kwa kutoa ndio kuna tatizo.
Mungu anaongea na watumishi ndugu.
Mm.
Lakini sasa wakati mwingine tunakuwa watu wabaya.
Yes. Okay.
Tunataka kumanipulate mtu kwa sababu nimeona KG anaishi Cameroon ama anaishi South Africa.
Oh. Mm. Mm. Mm.
KG akiwa South Africa kitu inaniambia kona pesa.
Aha.
Akiniambia mimi ni mgonjwa mguu, namwambia wacha tuombe.
Mm.
Alafu kidogo nakwambia Mungu amesema utoe dhabihu ya 100,000 kwa sababu nilisikia kwa South Africa.
Mm. Mm.
Toa dhabihu ya 100,000 utapona.
Mm. Yes.
Alafu wewe unatoa dhabihu ya 100,000 hautapona kwa sababu Mungu hakusema.
Mm.
Na Mungu anataka kuprove hiyo ilikuwa drama yenu, sikukuwa ndani.
Aha.
Biblia inasema si wote wasemao Bwana Bwana. Ona, kwanza Yesu anasema mwisho mwingine sikiza.
Hii ilikuwa biashara yenu. Yeah.
Yesu anasema wengine anasema kwa tulitoa mapepo kwa jina lako, tuliponya. Anasema sikiza, sikukuwa na nyinyi, hiyo ilikuwa kazi yenu, sikuwatuma mimi.
Mm.
Yesu akikutuma utafanya kazi yake.
Yeah.
Unanielewa?
Mm.
Paulo alienda akaombea mtu alikuwa anatetemeka na kuhara, akaombea watu kwa kijiji akiwa kule Melita, watu wakapona.
Mm. Mm.
Biblia inasema nini? Watu waliona vile Paulo amesema, wakawaambia kujeni.
Mm.
Paulo akakuja akamwambia chagua chenye unataka kwa boma yetu tukupatie.
Yeah.
Wenyewe walimwambia chagua kutoka kwa moyo.
Mm-hmm.
Si kwamba aliwaambia Mungu amesema mnipe ile ng'ombe.
Mm.
When God wants something from you, he will not use another person to get it from you.
Mm.
He will, kwani Mungu huyo Mungu ni muoga namna gani?
Aha.
Mpaka kutumia watu wa mkono.
Baya. Eh.
Spanner boy ndio akuja kuambia bwana Mungu anasema uende.
Mm. Mm.
Mungu akitaka kitu kwako atakwambia give me this. Lakini kile anasema ni dhabihu huharakisha maombi.
Mm. Okay.
Maombi yote kwa Biblia iliyoombwa na dhabihu.
Mm.
Jona alipoomba mambo ya dhabihu, mstari wa 10, samaki ikamtapika.
Mm. Mm-hmm.
Noa alipoomba na dhabihu ikafikia Mungu akajibu maombi.
Yes. Mm.
Elijah alipotoa dhabihu moto ukashuka.
Mm.
Are you getting?
Mm.
Wakati Elkana alitoa dhabihu, Zakaria alipotoa dhabihu na kuchoma uvumba ndani, malaika akakuja akamwambia mke wako atapata mtoto.
Yes. Mm. Mm.
Dhabihu ni kama speedometer ya kuchochea.
Kitu fulani ya kuchochea. Mm.
Unaona?
Yeah.
Lakini inatoka kwa moyo wako.
Si nyuma ambiwa fanya hivi.
Ngoja.
Hii.
Mungu wakati aliona Gideoni anateseka na madhabahu ya baba yake, Mungu mwenyewe ndiye alikuja akamwambia Gideoni.
Mm.
Na Gideoni hakuwa anazungumziwa na Mungu siku nyingine.
Yes.
Mungu alikuja akamwambia siku hiyo, Gideon, baba yako ako na madhabahu mabaya ya Baali.
Mm. Mm.
Alitoa ng'ombe ya miaka 7. Ndio wewe ufunguliwe. Enda uchukue ng'ombe ile ya baba yako ya miaka 7 unitolee. Alitumiwa na nabii mgani? Hakuna mtu alitumwa.
Mm.
Mungu mwenyewe alizungumza, maana alijua akituma mtu Gideon hatasikia.
Mm.
Mungu akitaka kitu kwako. Watu wengi nimeona wamekuja kwa, si kwangu.
Mm.
Nimeona watu kwa churches ameenda na title deed ya shamba eka 10, title deed ya nyumba anapeana.
Yes. Mm.
Anasema nimeshawishika kwa moyo wangu. Mtumishi wa Mungu, nimeona unaishi nyumba ya rental.
Mm. Yeah.
Nimeshawishika ile kazi unafanya. Shika.
Ni nani amemsukuma? Ile kushawishika ni Mungu amemzungumzia kwa moyo wake afanye hivyo, atoe kama dhabihu.
Mm. Mm. Jabe. Mm.
Are you getting?
Yes.
So kile nasema dhabihu huvunja madhabahu ya haraka.
Mm.
Ukiwa na madhabahu machafu kwa maisha yako, tolea Mungu dhabihu kubomoa hiyo madhabahu, lakini usisukumwe.
Eh. Mm.
Toa kitu fulani, toa elfu fulani, toa ng'ombe 7, toa mbuzi 20, ati kondoo 10, ongeze kondoo mbuzi 7, ongeze nini.
Mm. Mm. Yes.
Hiyo ni hesabu ya waganga. Ukienda kwa mganga anakuambia, unajua mganga ndiye anakufanyia hesabu ambayo haikuna.
Eh. Mm.
Kwambia ndio ulete mayai ya jogoo, utatoa wapi?
Eh.
Ndio ulete roho ya simba, wewe uko na roho ya simba, utatoa wapi? Ndio ulete shilingi 7,000 kuku ya yellow, unless uende upake kuku rangi ya yellow.
Twende ulete kuku ya yellow.
Lakini wewe umeiona kuku ya yellow tangu uzaliwe.
Eh.
Sasa huyu mtu mganga ule mwenye anakuambia, unajua kwa nini kila anatafuta umwambie nimetafuta hiyo mayai ya jogoo nimekosa.
Mm.
Alafu akwambie ende ulete 7,000 mimi nikutafutie.
Yes. Aha.
Sasa ile mayai atakuonyesha, wewe utajuaje ni ya jogoo ndugu? Kwani wewe ni mjinga?
Eh.
So kile nataka kuambia watu wangu tunapomaliza, madhabahu mabaya yapo,
Eh. Yeah.
yanavunjwa na yanavunjwa kupitia dhabihu.
Mm. Mm.
Vile Elijah alivunja, vile Noah alivyofanya, vile Abrahamu alivyofanya, vile Gideoni alivyofanya.
Mm. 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 Mm.
Lakini hawa watu wote hakuna mtu aliwaambia Mungu amesema.
Mm.
Wale Mungu alitaka watoe kitu fulani, kama Abrahamu atoe mtoto wake, alimwambia mwenyewe.
Mm. Mm. Yes.
Alimwambia huyo mtoto ni mimi nilikupatia, ninataka.
Mm.
Mungu atakwambia hata kupitia ndoto, atakuonyesha peana ile gari.
Mm.
Na hutakuwa na otherwise, utachukua upeleke, maana it is God who has spoken.
Yes.
Lakini mimi nikikuja kuambia KG, na uko na gari moja, nikikuja kuambia Mungu anasema nipe hii gari, ujue ni mimi ninataka hiyo gari.
Mm. Mm. Wewe unataka.
Mimi nataka, nimeona nimeteseka, unaona mimi nimekuja hapa miguu siku nyingi.
Mm.
Mimi nataka hiyo gari.
Mm.
Na utanipea tu kama uko mjinga.
Kwa sababu ni Mungu amesema.
Na ni kama mganga anakuambia hama kwa hii nyumba iko na majini, mimi nikae ndani. Kwa hiyo majini ndio itamspare yeye.
Eh.
Ametumia hiyo lugha akunyang'anye.
Mm. Aha.
So kile nataka kusema ni kwamba watu wa Kristo wasome Bible.
Yes.
Watu wale ambao mko na shida, fata the right channel, fata procedure.
Yes. Mm.
Ambia Mungu ninataka nikutolee hii dhabihu, uniondolee hii mlima iliyo mbele yangu.
Mm. Yes.
Lakini mtu asikwambie toa kitu fulani.
Mhm.
Unless Mungu mwenyewe. Mungu akikwambia toa milioni, toa.
Yeah. Mm.
Hata kama ni kwa ndoto atakwambia toa 3 million, anajua uko nayo, maana hawezi kukuitisha ile una.
Mm. By the way.
Toa hiyo amekwambia.
Mm.
Umekaa hivi ukashawishika kwa moyo wako, hii maisha napitia, nataka nipatie Mungu 70,000, 1,200,000, nataka nijengee Mungu kanisa pale kwa 1,100,000 ili Mungu anifanyie kitu fulani, na itoa kama dhabihu ifanye kazi ya Mungu.
Yes. Mm. Yeah. Mm.
Toa, maana imeshawishika kwa moyo wako na Mungu ameona uko nayo.
Yes. Aha.
Lakini mimi nikikuja kukwambia hii magonjwa yako ndio itoke, unahitaji 100,000.
Mm.
Na ndugu wewe dawa, pesa ya kununua dawa huna, utatoa wapi?
Imagine.
Kwani huyu Mungu amekuwa biased namna gani?
Mm.
Kwa hivyo matajiri peke yake ndio watakuwa hai. Wewe ukipata magonjwa ama ukipata shida huwezi ishi.
Mm. Shida ni pastor ama ni wanadamu wenyewe? According to you. Kuna shida na wanadamu ama shida ni pastor? Ama kuna kitu ingine pastor wanatumia kando na Mm.
Okay, wacha nikwambie kitu. Ukienda hospitali Kenyatta,
Mm.
waseme madaktari kujeni hapa, madaktari watakuja wengi wote, lakini wote hawafanyi kazi moja.
Mm. Wote. Eh. Mm. Aha.
Kuna wa malaria, kuna wa kifua, kuna surgeon, kuna dentist, kuna wale wa upasuaji.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Ule upasuaji ukimwambia mambo ya meno hata hajui hata kitu hata kidogo. Yesu anasema, na watumishi wangu nimewaita, nimewachagua.
Mm. Mm.
Katikati yao kuna wa kufukuza mapepo, katikati yao kuna wa vipawa vya uponyaji, katikati yao kuna wa kupambanua lugha, yani ukizungumza kwa ndimi wanapindua, wanasema anasema hivi.
Mm. Mm. Mm.
Hatuna vipawa vya kufanana.
Okay.
Shida iko hapo.
Mm.
Kila mtu wale wanasikiza, akipata kile pasta anamwambia pasta, na Mungu anakuambiaje kuhusu maisha yako? Tayari huyo pasta amejua unataka unabii.
Mm.
Na sasa hawezi kujirudisha chini.
Yes.
Atakwambia Mungu anasema utoe ng'ombe utapona.
Mm.
Si umemuuliza vile Mungu anasema?
Yes.
Sasa si hata lazima akwambie kitu ndio uamini ako na Mungu.
Okay.
So mapasta wengine wanasukumwa na watu kukuwa manabii.
Aha. Mhm.
Ama anakuja kwako anakuambia pastor, Mungu anakuambiaje? Unaonaje kuhusu huyo bwana yangu?
Mm.
Sasa pastor anakaa chini anafikiria nisipomwambia kitu atasema mimi ni fake.
Mm. Yes.
Anamwambia bwana yako kuna mpango ya kando.
Ish.
Kwanza kwa bahati mbaya ule madamu hao alikuwa amepata message juzi.
Mm.
Basi atasema huyo ni nabii.
Mm.
So watu wakati mwingine wanasukuma pastors kwenda hiyo njia.
Yes. Mm.
Na wakati mwingine umaskini tena ni kitu kibaya.
Yeah.
Ndugu yangu, roho ya umaskini ni baya. Inaweza kufanya uende kuomba msaada kwa watu waliua mama yako.
Mm.
Umaskini inaweza kufanya pastor ambie mtu, amsikize aone huyu mtu nisipomwitisha pesa fulani nitasafiri aje?
Mm. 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 Mm.
Nitalipaje rent? Amwambie, ndugu, hiyo shida uko nayo, Bwana anasema umtolee 70.
Mm.
Alafu atakukotea mistari.
Mm.
Naamani aliingia Yordani mara 7.
Mm.
Wana wa Israeli walizunguka ukuta wa Yeriko mara 7.
Mm.
Mungu alipumzika siku ya 7. Unaona?
Mm.
Atakwambia hizo vitu zote ili uone ile 7 ni ya Mungu.
Mm. Yes.
Are you getting? Lakini wana wakizunguka, walizunguka kwa nini? Si waliambiwa?
Eh.
Wewe umeambiwa na nani?
Mm.
So shida ni kwamba problem, tuombee pia watumishi wa Mungu wawe na pesa, wawe na mali, na pia tuombee hao watu wanasikia wawe na moyo wa support, ya kwamba unaona tu mtumishi wa Mungu anafanya kazi, Mungu amekubariki, support yeye ili asikose kwenda mbinguni kwa sababu ya kuambia watu.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Sasa napiga hesabu, nitajengaje kanisa? Nikiambia watu 10 mtu alete 100,000 100,000, si niko na milioni.
Mm.
Basi sasa ataenda nje aseme toa fungu, wewe toa sacrifice ya hii, toa sacrifice.
Yes.
Sasa hiyo ni taharibu.
Mm-hmm.
Yes. Kwa hivyo sacrifice ni nzuri, lakini usilazimishwe kutoa kitu ambayo hauna.
Wow. Mm. Yeah. Okay.
Usiambiwe kiwango cha kutoa kitu ambacho huna.
Yeah. Mm.
Mungu hawezi kukwambia toa hii kupitia mtu mwingine, atakwambia kupitia wewe.
Mm. Yes.
Na kama Mungu atatuma mtu mwingine, kwa sababu yeye niko na kichwa ngumu, atatuma KG akwambie, na mimi hatujuani na KG pengine.
Mm. Mm.
Tena ukienda mahali pengine mtu mwingine akwambie.
Mm.
Na tena
Mm.
Mungu hawezi kuniambia utoe alafu anasema upatie mimi.
Mm-hmm.
Wewe uoni hapo? Ati nakuja kuambia KG Mungu amesema utoe dhabihu milioni 1.
Nimeshinda. Eh. Eh. Eh.
Alafu unaniuliza nipeleke wapi?
Eh.
Sikwambii upeleke kwa kanisa yako, nakwambia uniletee.
Uniletee.
Sasa mimi ndio Mungu nilisema.
So kumaanisha wewe umeabudu huyo mtu.
Wewe umemalizana na huyo mtu, ndio Mungu wako, na hiyo kitu haitatimika.
Yeah.
Ndio Mungu akuonyesha hakukuwa kwa hiyo biashara yenu. Hiyo ilikuwa mambo yenu. Kwa hivyo watu wangu, madhabahu yako mabaya yanaweza kuondoka.
Mm. Mm.
Dhabihu huharakisha maombi, lakini hiyo dhabihu uitoe kutoka kwa moyo.
Mm.
Dhabihu ni kitu ambacho ukitoa unasikia hakika kwa moyo wako, hii enyewe nimetoa.
Mm. Mm. Yeah.
Na dhabihu huharakisha muujiza, ile kitu unataka kufanya. Mungu wakati alitaka kuharakisha sisi tukombolewe, alitoa dhabihu yeye mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo as a sacrifice.
Mm. Mm.
Kwa hivyo wewe unaweza toa dhabihu yako. Nataka kuvunja hii madhabahu, nataka kuvunja hii madhabahu, nataka kuvunja hii madhabahu, na ninatoa hii bila kusukuma.
Kusukumwa.
Mungu akubariki.
Mm.
Nataka nikupe nambari yangu ya simu, tunaweza ongea, tunaweza omba pamoja, unaweza kunitembelea kanisani.
Mm. Yes. Yes.
Ninaitwa Apostle Ben Liyobe Favor.
Mm.
Ninahubiri kanisa la PAG Dandora 5, Dandora Phase 5, Sharp Corner, hapo karibu na police post.
Mm. Yes. Mm. Yeah.
Na nambari yangu ya simu ni hii 07 11
Mm. Mm.
93 20 38, 07 11 93 20 38.
Mm. Mm. Rudia. Mm. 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 Yes.
Hiyo ni hotline, inapatikana WhatsApp, inapatikana kwa simu.
Mm. Mm.
Tutaongea, tutaomba pamoja, na hiyo madhabahu Bwana atakuondolea na utakuwa sawasawa na utainuliwa kwa maisha.
Mm. Yes. Mm.
Baba akubariki. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa watoto wako wamesikiliza madhabahu na wamesikiliza vile inakula watu, nami nimewaonyesha kwamba watakapoomba na kutoa hata dhabihu, ile madhabahu itavunjika na watainuliwa. Bwana, wanapokuja mbele zako, kuna wengine hawana, wafanyie vile ulifanyia Yona, kwamba watoe katika hiyo shida, ili wakiwa kule nje wamefunguliwa, watakutolea dhabihu zao. Tenda kwa sababu ni Mungu.
Mm.
Kwa pendo la Yesu tumeomba na pia tumeshukuru. Amen.
Amen. Wow. Thank you, Apostle.
Asante.
Nimeshukuru sana for your time.
Amen.
Ninaamini utarudi tena.
Nitarudi.
So thank you so much. Watazamaji, I believe we learn something. Maana yeye alisema atakwambia ukweli. And I believe ushapata ukweli. Anasema aje? Mungu aweze kuitisha chenye hauna. Sivyo ndio amesema?
Ndio hiyo.
Na Mungu hawezi kukupunish kwa sababu anataka.
Ndio kwa sababu akuchukue pesa.
Yes. So kama umelearn something, kama ungetaka kuongea naye sana, namba yake ndio amepeana pale, unaweza chukua ukaweza kuongea naye, na pia tumeiweka kwenye comments hapo, first comment inakuanga yetu. So tukimalizia pia vile umesikia tukikwambia we are moving inside, inamaanisha kwa studio zetu ambayo tunatengeneza pale, tunataka tutengeneze studio safi, na kama umekuwa ukibarikiwa na hizo vitu tunafanya hapa hivi story ama topics, please chukua namba yetu. Unaweza amua ununue light, unaweza amua utunulie kiti, hata kama ni moja kiti safi ya studio ambayo tuna launch very soon. Unaweza amua maybe keju unasema hiyo nyumba tunataka tufanyie kitu fulani, mimi nitasimamia hii, ama maybe useme hata niongezee kamera kwa zile mko nazo, we are ready to receive from you. But ni request, we don't force. So thank you so much for watching. We love you. Let's meet in the next video. Interview ama story niteza sana, but Apostle atakuwa anarudi very soon na another topic. Bye bye, see you.